Karibu tena msikilizaji kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu ya kuitwa Maiti ya Baharia. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo Soko Mbingo alikuwa anaendelea katika maisha ya Vedi pamoja na kijana wetu wa kuitwa Jai, Mwita Juma. Huyu Juma bwana, mwishoni kabisa mwa sehemu ya pili ni pale alipokuwa amewekewa madawa ya kulevya na kupitishwa katika mfumo wake wa hewa na kama mkolea kikweli kweli. Akawa anahitaji zaidi, akaambiwa ukitaka zaidi basi hakikisha unafuata masharti yetu. Kaa kimya kwa unayejua. Na kila jioni tutakuwa tunapita mahali hapa kuja kukupatia unga mwingine kwa ajili ya kuendelea kupata burudani ya madawa yale ya kulevya. Chozi limtoka kwa uchungu, ila hakuwa na la kufanya zaidi ya kutulia chini na kuacha mwili usisimke kwa furaha ya kununua. Juma rasmi alikuwa ameingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya bila kupenda. Lakini kwa nini hawa jamaa walikuwa wanayafanya yote? Hakuna aliyekuwa anajua chanzo cha yote nini. Je, ni maiti ya baharia au ni kitabu cha baharia? Bado hakuna aliyekuwa anajua. Na baharia aliona nini hasa mpaka aliuliwa? Alijua nini hadi kifo kikamkuta? Bado lilikuwa ni swali bila jibu. Unaambiwa kwamba bado Cholo, Panga na Gomba walikuwa ni washindi kwenye mchezo huo usiokuwa na jina la kueleweka. Walitumia nguvu nyingi bila sababu ya msingi ya kueleweka. Kilichokuwa kimetokea msikilizaji, na ilikuwaje ikawaje mpaka ikawaje tena, basi tuwe pamoja katika sehemu ya tatu utapata kujua. Mtunzi ni Bahati Mwamba, Owen director kutoka Simulizi Mix, ndo niko nyuma ya mic hapa kuendelea kusimulia mkasa huu wa kusisimua kweli kweli. Unaipata kupitia Simulizi Mix Android application S Mix App, WhatsApp 0677062012. Tunaendelea na simulizi yetu msikilizaji. Lakini siku zote Waswahili wanasema mwenda kombo kwa hisani hurudi kwa aibu ya huzuni. Mchezo uliingiliwa na wababe wa fitna wakiongozwa na Zedi Wimba. Vedi alifika nyumbani kwa Juma na kukuta nyumba ikiwa kimya licha ya taa za ndani kuwaka. Akasukuma mlango na kuingia kwa tahadhari. Macho yake yaliona mwili wa Juma ukiwa umelala chini. Haraka alikimbia na kwenda kumuinua huku akiwa anamuita Jay. Alipofumbua macho yake alikutana na sura ya Vedi ikiwa inamtizama huku mwili wake ukiwa umepakatwa na Vedi. Jay alijitahidi kusema kitu ila alishindwa na kuishia tu kukohoa na kutoa udenda kama teja aliyezidisha dozi. Vedi akagundua mpenzi wake anataka kusema kitu, akainama na kumsikiliza kwa mbali. Alipata kusikia alichokisema Jay. Tafadhali ondoka hapa kwangu, Jay alisema kwa tabu kubwa sana. Vedi akatikisa kichwa kukataa huku akiwa analia. Alilia kwa sababu asingeweza kutoka na kumwacha akiwa katika hali kama ile. Uso ulimvimba na alionekana kuwa ni dhoofu wa mwili. Vedi akasimama na kumkokota Jay hadi kwenye sofa na kumkaliza. Alihitaji kumpa msaada lau hata wa kumkanda na maji ya moto baada ya kuona namna alivyokuwa ameumizwa na uso kumvimba. Muda wote huo bado Jay alionyesha ishara ya kumtaka Vedi atoke. Vedi hakukubali kirahisi, akaendelea kushughulika na jiko ili yapatikanike maji ya moto kwa ajili ya huduma ya kwanza kwa Jay. Licha ya maswali mengi kichwani mwake kuhusu yaliyompata Jay hadi kufikia vile, ila hakuwa na uwezo wa kumuuliza maana alionekanika yupo kwenye hali mbaya sana. Hivyo alihitaji kupata huduma ya kwanza kisha aone uwezekano wa kumuuliza aliyompata, na pia alikuwa na shauku ya kujua msibani kumeendelea nini na kisha amwambie yale yaliyoendelea katika maisha yake kwa sasa. Maji hayakuchukua dakika nyingi kuchemka, akayachukua na kutafuta kitambaa safi kisha akaelekea sebuleni kumpa huduma mchumba wake alimpenda kuliko kitu chochote kile. Juma hakuwa na namna zaidi ya kubaki kwa anamtizama tu Vedi. Vedi alimkanda na kumsafisha hapa na pale kisha kama ametaka kumvua shati, na hapo ndipo Vedi akawa amekumbuka kitu. Wakati anapitisha kitambaa usawa wa pua za Juma ni kama alikuwa ameona ungaunga mweupe ukiwa umesalia kwenye tundu za pua. Vedi akamtizama Jay machoni, Jay alikwepesha macho yake na kumtizama pembeni. Vedi kuna hisia fulani zikawa zimempitia ila akazipuuza na badala yake akaendelea kumvua shati Jay. Alipomaliza akamtaka waelekee bafuni kuoga. Juma alikataa na kusema, naomba uniache tu, msaada wako umetosha kwa sasa hapa tafadhali. Juma alikataa na kumfukuza Vedi. Vedi alitazama pembeni kwa muda kisha kamuuliza, Juma, ulikuwa na mimi kwa sababu gani labda? Juma alizubaa kwa swali lile maana hakutegemea kulipata kwa muda ule. Nilikuwa na wewe kwa sababu nilikupenda sana, Juma alijibu. Kwa hiyo sasa hivi unipendi sio? Vedi akawa amehoji. Kwa uliyofanya, hakika sikupendi tena. Ni bora ukaniache tuna maisha yangu tu, Juma alisema huku akiwa anatazama pembeni. Vedi alimtazama kwa muda wa dakika moja nzima bila kusema kitu. Kwa hiyo umenizika? Hatimaye Vedi alipata kauli. Juma alishtuka kwa swali lile na hapo akakumbuka aliyokuwa ametokea kwa Masangu, mamake Vedi, na hakujua hadi muda huo ni wapi atakuwa amepelekwa mwanamke yule. Kitu kama kala moto likapita moyoni kwa Juma. Alitamani kusema kitu ila akajikuta nafsi inakataa.
Aliwakumbuka Gomba na wenzake, hapo nafsi ikajaa uoga. Nimekwambia sitaki kusikia, maana Vedi ameshafariki na wewe ni kama kivuli chake tu. Tafadhali nisingependa kabisa uendelee kuwepo hapa. Juma ilibidi afoke kuweka na kuepa kujibu swali la Vedi. Okay, na nikichokuta hapa ndani hadi wewe hivi? Nimekuta upo hoi kabisa na dhahiri kabisa umepigwa pia, unaonekanika hapa ndani kumefanyika labisha za hapa na pale. Vedi aliuliza huku akiwa anamkazia macho. Lilikuwa ni swali jingine gumu kujibika kirahisi na hata akijibu atajibu kwa aina gani ya ushawishi ili aeleweke. Ikawa ni ngumu kwa Juma. Nadhani upaswi kuniuliza lolote lile wakati huu. Zaidi ningekuona wa maana sana kama ungeondoka hapa ndani Vedi. Juma alikwepa kujibu swali kwa mara nyingine tena. Vedi alisimama kisha akamsogelea Juma. Mtazame machoni Juma kisha niambie hutaki kuniona hapa kwako. Vedi alisema huku akiwa anamtazama Juma usoni. Juma alishindwa kusema lolote lile. Afu kuna kitu unanificha mpenzi wangu. Inawezekana una matatizo zaidi yangu mimi. Vedi alimwambia Juma huku akiwa anaanza kuondoka pale sebuleni. Juma alikumbuka kitu. Ili asalimike kwenye mikono ya wale wababe ni lazima awe karibu na Vedi, hivyo kumfukuza ilikuwa ni kumweka mbali naye na pia atakosa tiba ya ugonjwa alioambukizwa. Mwili wake ulikuwa unahisi unaanza kurudi kwenye hali yake ya kawaida, hivyo akataka kusimama ili aelekee chumbani, ila wakati akiwa anataka kusimama ni wakati huo ambao Vedi alikuwa amefika pale akiwa na kikombe cha chai. Nadhani napaswa kunywa hapa ili upashe tumbo joto. Hapa sitoki, na ukiona na kukera nifukuze kwa kunivuta hapo, nitaamini kabisa kwamba hutaki uwepo wangu hapa. Vedi akamwambia Juma huku akiwa anakaa karibu yake na kikombe cha chai. Juma alipata kusikia kuwa mtu yoyote yule ambaye anatumia madawa kulevya, chai kwake ni sumu, na endapo kama akitumia muda mchache baada ya kuvuta, basi athari kubwa zaidi atakayoipata ni kifo. Je, aliogopa na hakutaka kabisa kunywa ile chai. Akapokea na kisha akamtazama Vedi, akaamua kukopa kisomi. Naomba unipikie ugali tafadhali. Juma alisema kinyonge, na muda huo huo akamwona Vedi akiwa anasimama na kuelekea upande kuliko kuwa na jiko, na yeye akasimama na kuelekea nje akiwa na kikombe cha chai mkononi. Huko nje wala hakunywa chai ile isipokuwa alishia kuimwaga tu, kisha kama amebaki na kikombe mkononi, huku mambo mengine yakipita kichwani mwake. Mara kama gutuka alimuona Vedi akiwa ameshika simu na aliambiwa kwamba jitahidi kujua mienendo ya Vedi. Akatoa simu yake mfukoni na kutafuta namba zilizokuwa zimehifadhiwa kwa jina la Mtesi. Akaandika ujumbe mfupi na alipokuwa amehakikisha umeenda akainama na kufuta machozi kwa nguvu. Nafsi yake ikakataa kabisa kukubaliana na kile alichokuwa anakifanya. Roho ilimuuma ila hakuwa na la kufanya kuepuka hali ile. Alikaa nje hadi wakati alipokuwa ameitwa kula. Muda mwingi kulikuwa kumetawala ukimya wa kutisha baina yao na hakuna aliyemsemesha mwenzie. Walipomaliza kula, Vedi alishika simu yake na kujaribu kupiga namba za Nyamizi rafiki yake, japo aliamini si rahisi kupatikana kwa sababu fungato alikuwa amepanga lifanyikie Nairobi baada ya ndoa yao. Vedi alijikuta akiwaza tu na kupiga. Muda wote Juma alikuwa akimtizama bila kusema kitu. Ajabu, simu iliita. Vedi alishangaa kisha akahesabu siku za ndoa na kugundua kwamba zilikuwa zimepita siku 4 tu tangu alipokuwa ameweka kwenye sherehe za ndoa. Sasa vipi tena simu iwe hewani wakati alitakiwa kuwa Nairobi? Lakini hata yeye alikuwa amejishangaa kwa nini alikuwa amepiga wakati anajua kabisa kwamba ako Nairobi. Simu ikapokelewa, halo, ikasikika upande wa pili. Vedi alijua ni sauti ya Nyamizi. Vedi hapa naongea. Vedi alisikia upande wa pili ukipumua kwa nguvu. Vedi yupi anaongea? Nyamizi alihoji. Usitaki kusema hata sauti yangu pia haujui shogangu. Vedi akalalama. Sauti yako haiwezi kunipotea hata nikiwa niko katikati ya koma. Ila imetokea nini tena nasikia sauti yako wakati tumeambiwa kama umekufa? Nyamizi alihoji. Vedi aliguna. Wewe upo wapi kwani? Vedi kama huwezi amini imetokea msibani. Nilichanganyikiwa kusikia kwamba nawe pia ulijitupa kwenye maji. Raha fungate ilikata kabisa. Tafadhali hebu niambie kumetokea nini mpenzi? Nyamizi aliongea kwa hisia sana. Angoja kukuchwe, nadhani tutaonana. Vedi alisema. No, nadhani tuonane hata sasa hivi ili nijilidhishe ni wewe mpenzi. Nyamizi aliongea. Vedi na Nyamizi walikubaliana kuonana usiku ule ule na ilikuwa ni mishale ya saa 5 za usiku. Vedi akatoka na kama kawaida Juma naye aliandika ujumbe kwenda kwa watesi wake kuwajulisha Vedi anakoelekea. Mwendo wa nusu ulitosha na kuwakutanisha Nyamizi na Vedi. Walikutana sehemu walioona kwamba ni sahihi kwao kukutana. Jambo la kwanza walilokuwa walifanya marafiki wale ni kukumbatiana kwa hisia, huku kila mmoja akilia kwa hisia sana. Moyo wa Vedi ulifarijika kuona lau sasa amefanikiwa kupata mtu anayeweza kusimama naye kwa wakati mgumu kama huu, wakati ambao hata ndugu wa damu kabisa walikuwa wamekataa na kumuita jini, wakati ambao watu wamekimbia na kumwacha akipitia kipindi ambacho hakujua mwanzo wake wala mwisho wake. Ila alijikuta tu akiwa anaingia kwenye kipindi kama hicho Kipindi cha mateso ya akili na hisia bila watesaji kujitokeza mbele yake. Walikaa sehemu iliyokuwa na utulivu katika mgawa mmoja hivi ambao waliona kwamba unafaa. Mbona uko peke yako, shemeji yuko wapi? Vedi aliuliza. Ndiye akanisindikiza hapa ila amepaki kule na kubaki ndani ya gari. Nyamizi alisema kwa anaelekeza kidole chake upande wa pili wa mgawa ule. Vedi aligeuka na kuona gari zuri la kisasa likiwa limepaki. Kwanza niambie imekuwaje huko msibani? Vedi alihoji kwa shauku kubwa sana. Nyamizi aliguna kidogo. Mchana kuna tukio lilikuwa limetokea ambalo lilikuwa limezuia kila kitu, na hapa ninavyokuambia maiti imerudishwa mochwari kwa uchunguzi zaidi. Nyamizi alimwambia Vedi na Vedi alikaa vizuri kwa kwenye kiti. Wakati tunasubiri taratibu za mazishi, Juma alikuja ndani akiwa na mtu mwingine, na alipokuwa amefika pale dadako akampeleka ndani alikokuweko mama, na punde tu akarejea huku mama akionekanika dhahiri kuna kitu alikuwa anataka kumuonyesha kwenye ule mwili pale. Mara tukashangaa tu mama anapiga kelele kama mwehu hivi na kujikuna ovyo ovyo, na kabla hatujafanya lolote lile Jay naye akaanguka na kuzimia. Hazikuzidi hata dakika 10 gari la wagonjwa likawa limefika na kuwapeleka Muhimbili. Vedi alijifuta machozi kwa uchungu sana. Ulifanikiwa kujua kilichoendelea huko Muhimbili lakini shoga yangu? Vedi akauliza. Shemeji yako alifuatilia na baadaye akaja na taarifa ambazo hazikumpendeza kila mtu. Alisema mmeo hakuonekana hospitali ila mama amewekwa wodi ya uangalizi wa matatizo ya akili. Maana kawa kama kichaki ukweli. Nyamizi aliongea huku machozi yakiwa yanamlenga. Asante sana kwa upendo huo mnaoonyesha kwangu. Hakika u rafiki mwema sana Nyamizi. Kwanza mlikatisha fungate lenu ili mje kuhudhuria msiba wangu, na sasa upo hapa na mimi wakati watu wote wakiniona kwamba wananikimbia tu kwa sababu ya kuhofia kwamba ni jini. Veda alijifuta machozi kwa mgongo wa kiganja chake. Tuko pamoja mpenzi. Kwani Juma anasemaje au umefanikiwa kuona naye? Vedi alibabaika kidogo kwa swali lile. Kiukweli Juma nimeona naye ila amekuwa sio je nayefahamu. Amekuwa ni mtu wa ajabu sana hivi karibuni. Haeleweki, na hapa nimetoka kwake ila hajaniambia hata kuhusu mama yangu. Maskini mama jamani. Vedi alianza kulia kwa sauti ya chini. Na basi hupaswi kulia sasa. Kikubwa labda unishirikishe kimetokea nini hadi kutangazwa kama umekufa. Nyamizi akahoji na akionekana kuwa na uchungu wa kujua hilo jambo. Vedi akavuta pumzi nyingi na kuzishusha. Hakuwa na sababu ya kuficha kwa rafiki yake makini kama yule. Akamueleza aliyomkuta ndani ya meli hadi kufikia hapo alipo. Wakati Nyamizi na Vedi wakiwa wanasimuliana, Boneka mume wa Nyamizi alikuwa ametulia ndani ya gari huku mawazo yakimpita kwa kasi. Mbali ya ubilionea aliyokuwa nao ambao alirithi kwa wazazi wake, ila hakuna mtu ambaye alikuwa anajua nini kinaendelea nyuma yake. Boneka alikuwa ni ofisa wa kitengo maalumu na kazi maalumu, na alikuwa amewekwa kwenye kitengo kile na kamishna wa jeshi la polisi Zenge wa Zenge. Kamishna Zenge wa Zenge aliamini akili ya Boneka tangu akiwa kiongozi wake ndani ya jeshi la polisi, na alifanya kazi Dodoma na kufanikiwa kuzima mtandao wa mbwa mwitu katika kisa kilichoandikwa vyema kabisa na mwandishi Bahati Mwamba na kukipa jina la Dakika za Mwisho with Wolves Rules, yani na sheria za mbwa mwitu. Na Boneka alikuwa amefanya makubwa licha ya kuja kusaidiwa na Zedi Wimba, jasusi hatari kweli kweli. Na sasa Boneka ni mfanyabiashara mkubwa, ila bado anatumikia taifa akiwa kwenye kitengo cha Special Operations kilicho chini ya kamishna Zenge wa Zenge. Kitengo hiki kimesheheni watu makini akiwemo Zedi Wimba, Honda Makubi, Haji Makame, Elias Ziga na Mwinyi Kisoda. Watu hawa wote wametokea jeshini, ila Boneka pekee ndiye ametokea jeshi la polisi pamoja na kamishna mwenyewe. Mbali na kamishna ambaye alikuwa kazini siku zote, ila vijana wake wote walikuwa nje ya kazi na kila mtu anafanya kazi zake na kukutana wakati wa kazi maalumu tu, na wakimaliza kila mmoja huchukua hamsini zake. Boneka tangu mwanzo aliposikia kuhusu kifo cha Vedi akili yake haikukubali mapema. Maana hata wakati watu wakiwa wanakimbia ndani ya meli kwenda kuona mtu aliyejitupa ndani ya maji, yalitoka pia, na kwa mbali alimuona Vedi akiwa miongoni mwa watu waliokuwa wanataka kushuhudia tukio lile. Walipofika Nairobi ndipo alipokea taarifa za kifo cha Vedi na hima wakarejea, na kazi kubwa aliyoifanya ni kumtuliza mkewe Nyamizi ambaye alikuwa analia wakati wote, na hapo wakawasiliana na mwenyekiti wa kamati ya mapokezi ambaye alitakiwa kuhakikisha watu wanaingia na kutoka salama, na mwenyekiti akatoa majina ya watu wote waliosaini kitabu cha watu waliotoka salama ndani ya meli. Jina la Vedi aliliona na alimuonyesha mkewe saini ya Vedi, na Nyamizi akakubali ya kwamba ule ulikuwa ni mwandiko wa Vedi. Kuna nini hapa nyuma? Alijiuliza akiwa yuko peke yake na kuchukua kitabu kile kupitia tena majina ya watu waliokuwa wameingia na kutoka. Jina moja liliingia ila halikutoka. Lilikuwa ni jina la Masumula Hussein. Ni nani huyu binti?
Akamuuliza mkewe na jibu lilikuwa ni mtoto wa shangazi yake na Nyamizi, na yeye ndiye alimpa kadi. Ikabidi wapige simu nyumbani kwa kina Masumula na jibu lilikuwa ni tangu aage kwenda harusini hakurejea tena nyumbani. Boneka akajenga picha ya kuhusiana na mambo yale na akajiuliza kwa nini Vedi sasa ndiye awe muhanga wa shida ile badala ya Masumula, na Masumula kwa nini auawe au Vedi aliona mauaji yake na wauaji walikuwa wanataka kumziba mdomo. Ikabidi waelekee msibani, na hata wakati anatokea msibani Boneka aliyashuhudia, ila alikuwa na mashaka na muonekano wa Juma, maana alimfahamu, lakini pia alikuwa na mashaka na rafiki aliyeongozana na Juma. Macho yake ya kijasusi yalimwambia yule hakuwa mtu mwema kabisa. Wakati Boneka akiwa anawaza hayo, ndani ya gari kuna kitu aliona. Aliona mtu ambaye alikuwa makini na nyendo za mkewe na shemeji yake Vedi, ambao alikuwa amekaa ndani ya mgahawa wakihabarishana mambo yao ambayo hakutaka kuyaingilia. Alipokuwa amemtizama vizuri mtu yule alimtambua, alikuwa ni yule aliyekuwa ameongozana na Juma msibani. Alimuona Gomba. Ndiyo, alimuona Gomba akiwa makini na nyendo za Nyamizi na Vedi. Boneka mwenyewe hakujua ni kwa nini hata yeye alijikuta akiwa anamuhisi vibaya yule jamaa. Usiku anafanya nini hapa? Na kwa nini anamwangalia sana mke wangu na rafiki yake? Na kweli anaweza kuwa na urafiki na Juma hadi awe na kazi ya kumfuatilia Vedi? Boneka akaendelea kujiuliza maswali bila hata kupata jibu. Aliguna peke yake kisha akajiuliza tena. Inawezekana kweli huyu Juma akawa anahusika kwenye hili sakata. Boneka akiwa bado anajiuliza hayo, mara akaona Gomba akianza kuondoka pale alipokuwa amesimama. Hakujua ni kwa nini aliamua kuondoka. Boneka naye alishuka na kuanza kumfuata taratibu bila wasiwasi wowote ule. Gomba alikuwa anaongea na simu kwa anajisaidia haja ndogo kwenye giza mbali na mwanga wa taa. Alikuwa anaongea kwa sauti ya chini sana kiasi kwamba haikuwa rahisi mtu wa mbali kidogo walau kusikia alichokizungumza. Boneka alikuwa anahitaji kujua kitu kutoka kwa Gomba. Alikuwa na maswali mawili tu kwake. Alihitaji kujua pale alikuwa anamchunguza nani kati ya Nyamizi na Vedi, na pia alikuwa anahitaji kujua ni kwa nini gari la wagonjwa alikuwa ameliita halikufika Muhimbili na je, na badala yake limwacha kusikojulikana. Ni hayo tu. Wakati Gomba akiwa anafunga zipu ni wakati alipokuwa amesikia kiguswa bega lake la kushoto. Taratibu aligeuka bila tapapala yote iliyokuwa anakata simu. Alikutana na sura ya kijana mtanashati ambaye kimuonekano tu alitangaza ukwasi aliokuwa nao. Gomba aliweka sura ya kazi bila kusema lolote ile, ila ajabu mgeni wake wala hata kujali zaidi ya kutabasamu tu, na hapo ndipo alipoona kijana mwenye sura ya kike na tabasamu la kiume. Alikuwa anatazamana na Boneka. Nikusaidie nini? Gomba alihoji. Nahitaji kuongea nawe kidogo, Boneka alijibu huku akiwa anaweka mikono mfukoni. Gomba alimtizama juu hadi chini na wala hata hakuhisi kama kijana yule anaweza kuwa na ubaya wote ule. Kwa wema au kwa ubaya? Gomba alihoji. Inategemea na vile tutakavyokuwa umeichukulia, ila vyovyote tu ni sawa, Boneka alijibu. Ebo? Gomba alishangaa, kijana mdogo ambaye amekaa kike kike tu anajuaje kuwa na mikwara namna ile? Gomba alicheka. Yaani wewe ni wa kunikatia mkwara pipi? You can't be serious young boy. Akimaanisha kwamba huwezi ukawa uko makini kijana mdogo. Gomba alichanganya na kimombo kidogo. Boneka hakustuka, alikaa kimya akamtizama Gomba. Aya, unasemaje? Gomba alihoji kwa kebei. Nikikuuliza hapa umefuata nini, unaweza kunijibu? Boneka alihoji. Sasa utazaje kuniuliza mtoto mrembo tu kama wewe au nani Jezebeli nini? Gomba aliendelea kuzihaki. Mwanzo nilikuambia vyote utakavyopenda kuulizwa iwe kwa wema au kwa ubaya. Naona sasa unataka tena nikuthibitishie ubaya ninaomaanisha hapa. Boneka alimwambia Gomba huku akiwa kwenye kiwango cha juu sana cha hasira. Gomba hakutaka hata kuweka maelezo zaidi, akanyoa mkono wake ili amsukume Boneka na kuendelea na mambo yake. Kwa wepesi wa ajabu alijikuta akiwa anavutwa kwa kasi na kusukumiwa ngumi nzito ya kifuani, na kabla hajaanguka kama amedakwa tena, kisha kama amepigwa kichwa maridadi kwenye paji la uso, na akasikia dunia ikiwa inazunguka, na yeye mwenyewe alipokuwa amechoka akajikuta akiwa anayumba huku na huko kama mlevi, huku akili yake ikiwa inakataa kukubali ya kwamba yule kijana mpole aliyesimama imara ndiye ambaye alikuwa amemwadabisha kwa mapigo mawili tu na kumweka hoi namna ile. Gomba alitikisa kichwa na kuweka sawa akili yake ili asisumbuliwe na mawenge. Akajipanga ili kumkabili Boneka. Kwa pupa akamwendea Boneka huku akiunguruma kama simba jike aliyekosa bwana. Boneka akahepa kidogo na kufanya ngumi ya Gomba ipite patupu na kisha akamshindilia teke madhubuti la mgongoni. Gomba alienda kuanguka kifudifudi huku akiwa analia kama msimbe. Boneka alibaki akiwa amesimama bila hata papala yote ile. Wakati akimsubiri asimame, mara kashangaa gari ikiwa inamjia kwa kasi, naye akaruka na kujiweka pembeni. Gari ile ikaenda kusimama karibu na alipoangukia Gomba. Gomba hakutaka kuweka haraka, alifungua mlango na kujitosa ndani kwa kasi, gari ikaondoka pale huku Boneka akiuma meno kwa hasira. Bana we, mchezo mbona unaanza kunoga huu?
Uliambiwa mchezo unaingiliwa na wababe ambapo ni nani yule na nani? Unaambiwa ndani ya gari Gomba na Panga hawakusemeshana. Panga alikuwa busy na usukani kugomba akibinya paji la uso. Yule bwege kaniotea sana ise. Gomba kalalama. Tangu mwanzo nilikuwa nimemdharau yule mtoto na ndio maana umekunwa upele jomba. Panga alimkebehi Gomba. Da, miaka mingi sasa sijawahi kabisa kuotea namna hii aise. Gomba alisema tena. Ndio unatakiwa utambue kwamba hata panya ikatisha uwanja wa vita lazima alambwe njiti tu. Panga alisema. Lakini yule bwege ni nani? Gomba alihoji. Kwa kweli sijamjua vizuri, ila tuwe makini sana ise. Tunaweza ona tuko salama na tukajikuta tulikuwa tunaokotwa tu kama vifaranga ujue. Panga alitahadharisha. Lakini Tiger angeshatupa taarifa kama kuna watu hapo nyenyeoni mwetu. Kukaa kwake kimya kunaashiria kwamba hamna jipya, na kama kuna askari anatutafuta ingejulikana pia. Gomba alipinga mashaka ya Panga. Panga alikaa kimya na safari ikaendelea. Umeona bana. Wakati Boneka anarejea kwenye gari ni wakati ambao mkewe Nyamizi alikuwa anamalizia mazungumzo na kuagana na Vedi. Nyamizi alihakikisha Vedi anapata usafiri wa kumrejesha, ndipo naye akawa ameenda kupanda gari la mumewe. Ulikuwa sahihi mume wangu. Vedi ana tatizo kubwa tu linalomsumbua, Nyamizi alisema punde tu alipokuwa ameingia na kufunga mlango. Kakudokeza lote? Boneka alihoji. Hapana, hajafunga lote lile, ila ameniambia kwamba kuna tatizo lipo kwenye ile meli ya Serengeti Marine na ndio chanzo cha matatizo yake haya, Nyamizi alisema kwa akiwa anaegemea kwenye kiti. Sasa kwa nini hakujulisha? Boneka alikuwa amehoji huku akiwa makini sana kusikiliza kila neno litakalokuwa limesemwa na mkewe. Alichoniambia ni kwamba ili niwe salama ni lazima nisijue kwa sasa, na hataki niingie kwenye shida wakati huu. Sasa kwa nini hajaenda polisi hadi sasa? Kasema amejikuta na sita kufanya hivyo na hajui nani wa kumwamini, na pia anaamini watu walioko nyuma ya jambo lile ni watu wenye mitego mingi sana, hivyo anaweza akaishia kubaya tu, na ikizingatiwa kwamba watu wanajua kwamba kashafariki. Boneka alivuta pumzi nyingi na kuzishusha kisha akasema, nadhani nahitaji kuongea naye na kama ataniamini basi nitampa askari makini kabisa nisaidie, asaidie naye. Nina marafiki wengi sana ni watu wa usalama watamsaidia. Boneka alisema na Nyamizi hakujibu kitu. Nyamizi tangu afahamiane na Boneka hajawahi kujua lolote kuhusu Boneka kufanya kazi idara ya usalama. Zaidi alijua mumewe ni mfanyabiashara na bilionea kijana. Boneka akiwa kimya tu kabisa akamtazama mkewe ambaye alikuwa amejilaza pembeni yake huku akiwa amepitiwa na usingizi. Boneka alisimamisha gari na kwenda kufungua geti la nyumba yake na kisha akarejea na kuingiza gari ndani kisha akamwamsha mkewe. Nyamizi akaingia ndani na kumwacha Boneka akiwa anashughulisha na kufanya hiki na kile kwenye gari. Boneka alipohakikisha mkewe kashaingia ndani alichukua simu yake na kwenda upande wa ujumbe kimtandao, yani barua pepe, na kufungua. Alikutana na ujumbe ambaye ilikuwa imetoka kwa mtu ambaye alitumia akiwa yuko ofisini. Upo Bongo kesho na kazi au kimekurudisha nini? Ujumbe ulikuwa unasomeka hivyo. Alijua kabisa mtu yule alijua uwepo wake hapa Tanzania badala ya Nairobi kwenye fungate lake, na ndio maana aliuliza kimekurudisha nini? Yaani nini kimemrudisha? Na pia aliuliza kama kesho atakuwa na nafasi. Hiyo ilimaanisha kwamba anahitajika ofisini. Aliujibu, mstari mwekundu unaelekea kwenye kina kirefu. Kisha kama utuma na ajabu aliona mpokeaji yuko hewani. Mpokeaji naye kama amesoma na alielewa ya kwamba mstari mwekundu ni hatari inayoonekana na kina cha bahari ilimaanisha siri kubwa ya wenye nguvu. Hivyo mpokeaji naye akatuma tena ujumbe mwingine. Basi itakuwa ni tarasi tandala kwenye nyuzi moja. Boneka alionekana kusoma na kaelewa. Tarasa ina maana katika lugha ya kijasusi ni moja na tandala ni mbili na nyuzi ni kazi. Hivyo alijua mtumaji alikuwa amemaanisha hiyo hatari aliyoiona ni moja na hatari ya pili ipo ofisini na wanatakiwa ifanyie kazi zote. Hivyo ni kumaanisha kazini kwake pia kulikuwa kuna kazi inaendelea, na ikiongezeka ya kwake basi itakuwa ni kazi moja itakayokuwa imegawanywa. Ujumbe mfupi wenye maana kubwa. Boneka kaingia ndani kwake huku akiwa anajua asubuhi anatakiwa kwenda ofisini kwake. Asubuhi hiyo ndio kikawa chanzo cha jambo lingine jipya kabisa kwa pande zote. Ni jambo gani hilo? Baki hapa hapa. Unaambiwa asubuhi ilimkuta Boneka akiwa anajiandaa kwa ajili ya kutoka kwenda ofisini kwake licha ya mkewe kumzuia hapa na pale, ila mwishoni alitoa sababu ambazo ingelikuwa si rahisi kwa Nyamizi kumkatalia. Alipomaliza kufunga tai yake akainama na kumbusu mkewe ambaye alikuwa amelala chali akimtizama. Relax my love, Boneka alimwambia mkewe, kisha akachukua mkoba wake na kutoka. Safari yake ikamfikisha hadi karibu na viwanja vya Gymkhana.
Akashuka kwenye gari na kushika kichwa mara mbili, kisha kametokea kijana mmoja na bila kuuliza akapanda kwenye gari aliyofika nayo Boneka na kuondoka nayo. Boneka akaanza kutembea kwa miguu na wala hata hakupiga hatua nyingi, ikatokea gari yenye vioo vyeusi na kusimama. Alipanda na safari ikaanza. Na gari hakukuwa na mtu mwingine zaidi ya dereva, na kawaida huwaga dereva hasalimiani na abiria wake, na wakisalimiana basi kutakuwa kuna tatizo na linahitaji kwenye karakana moja hivi ya magari mabovu. Gari ikaingia na kisha Boneka alishuka na gari ilipomfikisha pale ikaondoka. Pale akaingia sehemu maalum akabadilisha nguo na kuvaa fulana nyeusi na suruali ya jinsi, kisha kama amepanda pikipiki kubwa na kuondoka hadi posta, akapaki na kuelekea kwenye ofisi za chuo cha fedha. Hakupanda kuelekea ofisini, badala yake alipita upande mwingine na kutokea kwenye nyumba nyingine nzuri na ya kifahari, huku kwa mbele kukiwa kuna milango ya biashara. Ilikuwa ni ngumu kujua ile ni ofisi ya kitengo muhimu na si nyumba ya bilionea yote ule hapa mjini, na hata wapangaji wa milango hiyo hawakuwahi kumuona miliki zaidi ya kuelekezwa tu akaunti ya kulipia pango kila muda unapofika. Na kila mfanyakazi aliyehusika na ofisi hiyo ili afike hapo ni lazima apitie njia kadhaa ambazo ni lazima akutane na vijana wa ofisi ile ambao ni maalumu wa kufuatilia nyendo ili kuwa na uhakika wa safari yake bila kufuatiliwa, lengo likiwa ni kulinda usiri wa ofisi ile nyeti. Boneka alijikuta ni yeye peke yake ambaye alikuwa amechelewa kuwasili. Vijana wote waliotakiwa kuwapo asubuhi ile walikuwapo, akiwemo Ziga, Zedi na Haji Makame, huku Mwinyi Kisoda na Kobelo wakiwa wapo mbali na nchi hii kwa kazi maalumu pia. Honda alikuwa bado anaugulia hospitali na hali yake iliridhisha kwa kweli. Ando atamu, yani siku mbili tumeona shavu aise. Haji alimtania Boneka na wote wakajikuta wakiwa wanacheka kwa furaha huku wakiwa wanapeana mikono. Baada ya utani hapa na pale, Zedi ambaye alikuwa kiongozi wa timu ile aliwaomba waende chumba cha majadiliano na walienda wote waliokuwa pale. Faili kadhaa zikasukumwa upande aliyokuwa amekaa Boneka na Boneka kazipitia kwa haraka haraka na aliona picha kadhaa za mabaki ya kitu kilichokuwa kimeungua huku akiwa huko na maelezo pia. Alipomaliza kusoma aliinua macho na kuwatizama wenzie. Miezi kama mitano hivi nyuma kulitokea ajali ya ndege ya shirika letu ambayo ilikuwa inatokea Dar es Salaam kwenda Mwanza. Zedi aliweka kituo na kuwatizama wenzie kisha akaendelea. Na katika ndege ile kulikuwa kuna madaktari bingwa wa tiba za magonjwa ya akili na walikuwa wamepata dawa ya kutibu vichaa ambao huwaga hawatibiki, na walikuwa wameenda huko kwa ajili ya uzinduzi wa dawa hiyo. Lakini bahati mbaya ndege yao ilipotea kwenye rada dakika chache tu baada ya kupaa, na baada ya siku mbili ikapatikana ikiwa imeanguka kwenye pori la akiba la Inara huko Njombe. Zedi akameza kidogo macho na kuwatizama wenzie, alipojiridhisha na usikivu wao akaendelea. Mwanzo tulihisi ni ajali ya kawaida, ila kuna mambo ambayo alikuwa amefanya hadi jambo hili lifike mezani kwetu badala ya vyombo vya husika. Ndege hii ilipasuka vipande na wataalamu wanasema ilipasuka kwa bomu dogo lilokuwa liko ndani ya ndege. Lakini pia kibox cheusi, yani black box cha kufuatilia mwenendo wa ndege na kurekodi kilipotea na hakikuonekana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ulipatikanika mwili mmoja tu wa rubani na miili ya matabibu watatu haikuonekanika ilipo hadi leo. Hii inamaanisha hawakuwemo ndani ya ndege. Zedi alisema na kuwatizama wenzie ambao bado walikuwa wanamtizama kama hawamjui hivi. Guys, swali la kujiuliza hapa ni kwamba watu hao wapo wapi? Bomu lilitegwa saa ngapi na kwa nini mawasiliano yamekatika? Zedi akawa amehoji. Watoto wakakaa kimya, kila mmoja akitafakari la kwake. Boneka kainua macho. Alafu hii ni ndege binafsi na kama ingeruka kutokea Dar basi ili ifike Mwanza bila kituo ingepita anga la Dodoma, sio? Boneka akahoji na hapo wote wakamtizama. Alikuwa ameongea kitu muhimu sana ambacho mwanzo hakikutiliwa maanani. Sasa anga la Songea ilifuata nini? Na tena karibu na Nyasa huko, kama ukifuatilia hilo ni poli bila kwenda Songea. Boneka aliongeza tena. Inashangaza kidogo hii. Zige alidakia huko akiwa anaandika kwenye karatasi. Hapo na hapo kuna ukakasi mkubwa, sio mchezo. Haji aliongea huko akiwa anaweka mikono kichwani. Hili linachanganya na ninaomba tuliweke pembeni kidogo na tusikie jambo jipya kutoka kwa bwana harusi, maana naye jana usiku alinidokezea kitu. Zedi alisema na wote akamgeukia Boneka. Wiki kila mtu anajua tukio gani ambalo lilikuwa linatikisa jiji. Boneka alikuwa anaoa, lakini wakati wa kurudi kuna watu ambao walipiga kelele kuhusu kujirusha kwa mtu ndani ya maji, na taratibu za uokozi zilipofanyika kaonekanika ni binti ambaye Namfahamu maana ni rafiki wa kufa na kuzikana na mke wangu, anaitwa Vedi. Boneka aliguna kidogo kurekebisha koo kisha akaendelea. Taarifa zile zilisambaa sana kama moto wa kifuna, picha zikasambazwa kila mahali na msiba ukawekwa kwao, na mimi na mke wangu tukawa tumerejea nchini. Jamani, mwenzenu sikufaidi siku 7. Wote wakacheka kwa utani ule wa Boneka, kisha utulivu karejea na Boneka kaendelea. Tulipofika nchini moja kwa moja tukaenda msibani na kuonana na wafiwa. Ila mama mwenye mtoto aliniambia kwamba hana imani kama mwanawe amefariki. Aliongea kwa hisia sana. Na mimi nikaona siwezi kupuuza, nikampigia mwenyekiti kamati ya mapokezi, akanipa orodha ya watu wote waliokuwa wameingia na kutoka. Ajabu ni kwamba jina la Vedi lilisaini kuingia na kutoka, na mwandiko ulithibitishwa na mke wangu, ila jina moja lilikuwa limeingia tu na halikutoka, nalo jina la binamu wa mke wangu. Na tulipokuwa tumefuatilia tuligundua kweli hajarejea nyumbani tangu alipokuwa ameaga na kuja harusini kwetu. Ajabu sa jioni ya jana Vedi alipiga simu na kuonana na mke wangu, na mimi nilionana na kibaraka mmoja hivi anayefuatilia nyendo za yule binti, na bahati mbaya alinitoroka, na kwa taarifa za awali ilionekana kwamba kuna jambo linaendelea ndani ya ile kampuni ya meli. Boneka alihitimisha. Kwa hiyo Vedi kasema nini hadi sasa? Zaid alioji. Alikataa kumwambia lolote mke wangu kwa kuhofia kumuingiza matatizoni. Boneka alijibu. Walikuna vichwa. Upele ulikuwa unataka mkunaji, ila wakunaji nao walijikuna vichwa. Kesi ngumu mezani kwao. Kitu ambacho hawakujua ni kwamba adui wa kesi zote hizo ni mmoja. Ni nani sasa? Tatizo linakuja nini sasa kinaendelea kwenye ile meli? Na je, tangu wahusika wagundue kuna mtu kaona siri yao bado wataendelea kufanya makosa? Haji aliwauliza wenzie. Hakuna aliyemjibu. Nadhani unapaswa kuzungumza na shemeji yako vizuri ili tujue nini ambacho kinaendelea. Zaidi alimwambia Boneka, na Boneka akatikisa kichwa kukubali. Turudi sasa kwenye hili swala la hii ndege iliyodondoka na tujue ni kitu gani hasa kilikuwa kimefanyika hapo na wako wapi hawa madaktari bingwa na tegemezi kwa familia zao. Ziga aliwakumbusha wenzie. Jamani, tangu chifu aliponipa hii kazi, kabla sijafikishia tayari nilikuwa nimepita huku na kule na tayari kuna mambo machache ambayo nilikuwa nimeyabaini. Zedi alichukua kitabu chake kidogo cha kumbukumbu na kukifunua kurasa kadhaa, kisha akaipitia kidogo na kusema, nilifika hadi uwanja wa ndege na kutaka kujua safari ile ni nani ambaye alikuwa rubani. Nikapewa jina la rubani Mbondia na nilijaribu kumfuatia na kugundua kwamba anaishi Ilala. Na nilifika hadi kwake. Ajabu, nilikuta familia yake na niliambiwa kwamba yupo ila ametoka muda sio mrefu. Sikutaka kumsubiri, nikawa nimeondoka, na nilikutana pia na baadhi ya wanafamilia wa matabibu wale. Ila familia moja ilikuwa na majibu ya mashaka kuhusu hali ya muonekano wa ndugu yao siku za karibuni. Zaidi aliwatizama vijana wake tena na kuona usikivu wao ulikuwa wa juu sana. Mke wake aliniambia siku za karibuni mume wake hakuwa katika hali ya kawaida. Alikuwa ni mwenye mashaka mengi na hakuwahi kabisa kuambia lolote isipokuwa alimwambia kama polisi wakifika kwake siku moja basi awaambie hali yake ya mashaka siku za karibuni. Zaidi alimaliza kuwaambia wenzake na kila mmoja alisawazisha kwa namna yake aliyokuwa ameielewa ili kuipa akili yake utulivu wa maamuzi. Hapa inabidi apatikane huyu rubani Mbondia ili tujue kilitokea nini hadi hakurusha ndege wakati yeye ndiye ambaye alikuwa ameandikwa kama mrushaji wa ndege ile. Ziga alisema, na hapo kila mmoja akakubaliana na mwenzake kuhusu swala hilo la kumtafuta Mbondia. Okay, hapa inabidi zifanyike kazi mbili. Hiyo ya kwanza, hii nitaifanya mwenyewe, alisema Zaidi huku akiwa anakusanya faili zilizokuwa zimetawanywa pale mezani. Na hiyo kazi ya kifamilia inabidi ifanywe na Boneka. Na wewe Haji unajua unachopaswa kufanya hapa ofisini, na wewe Ziga utaendelea kushughulika na hali ya Honda hospitali. Ila pia utakuwapo kwa ajili ya msaada wa dharura ukihitajika. Ngoja mimi na bilionea kijana hapo tuingie mzigoni ili chifuro yake itulie. Zaidi alitoa maagizo kisha wenzie wote wakakubaliana na kusambaratika, kila mmoja akienda kwenye jukumu lake alilostahili kulishughulikia. Boneka baada ya kutoka kwenye ile ofisi akaelekea kwenye maegesho ya kulipia posta, na kwa mbali akaona gari lake lilikuwa limepaki pale na akaenda kuchukua huku akiwa anajua kila kitu kipo na gharama za maegesho zimeshalipwa. Akapanda kwenye gari na kabla hajawasha akampigia simu babake na Vedi, na alikuwa anahitaji kujua hali ya mkewe, na alipoambiwa bado ni mbaya aliamua kuuliza utaratibu wa mazishi na wapi ilipo maiti ile. Akapata jibu la kushangaza kidogo. Mwanangu, kuna mambo yanazidi kunichanganya hapa, alisema mzee Mashimo. Kivipi tena mzee? Boneka alihoji. Hapa jana wale polisi walikuwa wamechukua mwili wa mwanangu, alisema kwamba anaupeleka Muhimbili, lakini ajabu ni kuwa leo Naambiwa umepelekwa Mwananyamala na bila maelezo muhimu. Kule ni mbali mwanangu. Na sijui kwa nini ukuachwa Muhimbili. Mzee Mashimo akalalama. Okay, yawezekana siku anajua sababu zao, ila nakuomba kwa sasa hivi sitisha zoezi la msiba na usubiri, nitakuelekeza jambo baadaye na nitagaramika mimi mambo yote. Kikubwa tu mama apate afueni na aje kumzika mwanae. Boneka alimwambia mzee Mashimo, kisha akawa amezungumza mambo mawili matatu na Boneka alikata simu na bila kusubiri alipiga tena simu nyingine. Koplo, imekuwaje tena? Boneka alimuuliza Koplo mganga ambaye alikuwa ameongoza wenzake kuchukua mwili wa mtu anayefanana na Vedi na kupeleka Muhimbili. Eh bana, mimi sijui kilitokea nini, ila baada ya wewe kupiga simu na mimi kuja pale kuichukua maiti wala hatukufika hata hiyo Muhimbili yenyewe. Tulikutana na gari la maskari pale Tazara na tukaamuliwa kuwapa wale askari tuliokuwa tumekutana nao, na tulipouliza tuliambiwa kwamba ni maagizo kutoka juu. Koplo Maganga alimwambia Boneka. Boneka alishusha pumzi na kusema, "Poa Koplo, fanya kazi yako. Nikikuhitaji nitakutafuta kwa maelezo zaidi." Kisha kama amekata simu. Hii sasa ni tatizo. Kama lina maagizo kutoka juu kwa nani sasa? Boneka alikuwa amehoji mwenyewe huku akiwa anatoka kwenye maegesho. Alipanga kuelekea Mwananyamala, alihitaji kufanya uchunguzi kwa njia alizokuwa anazijua ili apate kujua ilikuwaje yule mtu afanane na Vedi kiasi kile na kwa nini asipelekwe sehemu nyingine zaidi ya kwa mzee Mashimo. Safari yake hiyo iliibua tena jambo jingine ambalo hakulitarajia kabisa. Jambo gani hilo? Baki na mimi. Upande Vedi aliamka asubuhi na mapema ili afanye usafi na kisha aelekee sehemu ile ya Hard Rock Cafe kumtazama Jezebeli, maana aliamini kabisa Jezebeli ni mtu na atakuwa yuko pale mgawani. Ila hakujua ni kwa nini mke wa marehemu Banzi alikuwa ametazama kaunta kwa uoga baada ya kutamkiwa neno Jezebeli. Je, hapo ndipo ilipo hiyo Jezebeli? Au huyo Jezebeli ni kitu gani au ni nani hadi Banzi amtaje kwenye kitabu chake? Bado nilimwona Juma hayupo sawa na kutaka kuongea naye chochote kile ili kumpa muda zaidi, pengine angesema tu naye kinachomsibu hadi kukutana na dhoruba ya kipigo namna ile. Simu yake ilikuwa ikiita mara kwa mara na aliyekuwa anapiga ni Nyamizi ili kujua anaendeleaje. Tatizo Vedi hakujua ni kuwa kila alipokuwa anapigiwa na Nyamizi, Juma naye alikuwa anaandika ujumbe kwenda kwa Gomba. Na Gomba naye alipokea ujumbe akauliza Nyamizi ni nani, na aliambiwa ni mke wa bilionea kijana Boneka. Gomba na Panga wakataka kujua kilicho nyuma ya urafiki wao. Wakaanza kutafuta taarifa muhimu kuhusu Nyamizi, na kwa bahati mbaya hakuna walichokuwa wamekipata zaidi ya kuambiwa ni muhitimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ila kazi yao haikuwa bure, walipata picha za mume wake. Gomba alibaha baada ya kuzitambua. Aya, huyu bwege ndiye ambaye alikuwa amenitaja na usiku ujue. Gomba lihamaki. Sana ule mbote huu hapa huyu jamaa alikuoteaje? Panga likebei. Aise, yule jamaa ni mjuzi wala sio mmoteaji yule. Ni mwepesi na ngumi zake zina ujazo wa kimazoezi, sio mrembo kabisa hata kidogo. Gomba aliongea kwa upole kwa tafakari. Asa kwa nini akuvamie? Alijua lolote lile au ni kwa kuwa aliona kwamba unamtazama mkewe? Panga lihoji. Sina hakika kama alikuwa amenivamia kwa wivu. Yule jamaa alikuwa anajiamini sana na alikuwa anataka kitu zaidi kuliko kunilia wivu tu wa kumfuata mkewe. Gomba akaendelea kutafakari kwa kumhabarisha Panga mawazo yake. Kwa hiyo anaweza kuwa ni mtu wa system nini? Panga naye alizidi kuhoji huku mzao ukiwa pembeni sasa. Asina hakika, ila kitendo cha kumuona Vedi wakati nyumbani anajua kabisa kwamba kuna maiti ya Vedi, lazima tu kutampa maswali na kwa pesa yake anaweza kuleta watu wakatuadabisha hapa. Lakini yule jamaa ni zaidi ya bilionea ise. Bado Gomba alikuwa anazidi kupambana na hisia zake. Kwa hiyo wewe unasemaje? Akauliza Panga. Tumshirikishe Cholo, alafu nadhani inabidi Vedi auawe kiukweli na sio tena maigizo. Gomba alisema. Na vipi kuhusu mchumba bilionea mwenye sura ya kike? Panga lihoji. Atujue kwanza nyendo zake kisha tampeleka kasalimia wafu kwanza. Gomba alijibu kwa akiwa anasoma ujumbe kutoka kwa Juma. Wanapanga kuua ila hawajui moto wa mtu wanayetaka akasalimie wafu umeshaunguza mifupa mingi sana hata isiyotafunika. Imeungua. Wataweza? Ha. Gomba kaendelea kusoma ujumbe wa Juma na tena akamgeukia Panga. Hivi dogo bado anatufaa kweli? Gomba lioji. Bado kidogo. Acha tujue nyendo za yule mtoto wa kahaba yule afu naye tutampa zawadi yake. Hatuzoeleki sisi. Panga alisema huku akiwa anapokea simu iliyokuwa na ujumbe wa Juma. Vedi akaendelea kushika hiki na kile na alipomaliza akamuita Juma mezani kwa ajili ya kupata staftahi na kisha kila mtu akaendelea na mambo yake. Wakati akaendelea kula, mara simu ya Vedi ikaita na alipoangalia mpigaji ilikuwa ni namba ngeni ila aliifahamu Ilikuwa ni namba ya shemeji yake Boneka. Wakasalimiana na kujuliana hali, kisha Boneka akasema, shemeji, baadaye nitakuwa na mazungumzo na wewe, ila naomba tukutane hapo hapo nyumbani kwenu, na pia jitahidi usitoke kwa usalama wako. Kuna sehemu nilikuwa natarajia kwenda, ila nitajitahidi kuwahi na utanikuta. Vedi alijibu. Ulitarajia kwenda wapi kwani? Boneka alikuwa amehoji kwa makini sana. Kuna mtu wa muhimu sana nilikuwa nataka kwenda kumuona hapo Hardlock Cafe, ila nitawahi, Vedi alijibu. Walizungumza kidogo kisha wakaagana. Juma ambaye muda wote alikuwa kimya aliinua macho yake na kumtazama Vedi. Vedi, hivi ukisikia nimekufa leo au kesho utafanya nini? Juma alihoji kinyonge huku nafsi yake ikiwa na mabishano makali sana kuhusu mustakabali wa maisha yao. Nadhani ulipaswa kujiuliza ni kwa nini ulinifukuza na kunipa tuhuma, ila bado nipo hapa kwako. Najizungusha tu, lakini pia ungejiuliza kwa nini ulienda kunifukuza baada ya kukomaa sana kukaa hapa kwako. Hivyo ukipata majibu basi huna haja ya kuniuliza hilo swali. Vedi akasema kwa hisia, jambo ambalo lilimchoma Juma na hakuwa na cha kufanya. Watesi wake walimshika ubaya. Alihitaji tiba ya kansa ya kuambukizwa, lakini bado Juma alikuwa anajiuliza atakaa nalo moyoni hadi lini na ataendelea kumsaliti mchumba wake hadi lini. Hakupata jibu. Akatazama ukutani kuona masaa yanazidi kusogea. Alianza kuhofu kuhusu dawa za kulevya alizokuwa amepewa usiku uliopita. Ni vipi kama zitahitajika? Atazipata wapi ili kujinusuru? Na vipi Gomba na wenzake watarejea kumpa dawa? Na vipi kama wakimkuta Vedi watamfanya nini? Juma alidondosha chozi bila hata kujijua. Mpenzi, najua unapitia magumu kuliko hata mimi, lakini unapaswa kunishirikisha na mimi nikushirikisha ili tujue tunaokoka vipi. Jana nilikuta umepigwa na uzoefu wa mwili, na juzi nilipokuwa nimefika ulinifokea kama mtoto bila hata sababu, huku ukinisingizia mambo yasiyokuwepo. Ni kipi hasa kinaendelea? Vedi bado aliongea kwa hisia kubwa sana. Juma alipokea maneno kwa uchungu mkubwa sana, huku akishindwa kujua anzie wapi kusema neno lolote lile. Nafsini mwake alikuwa anajiuliza ni kipi afanye, alinde siri ama aanike kwa mkewe mtarajiwa atatue. Mara akakumbuka mkwara alikuwa amepigwa na panga kuhusu lolote atakaloliongea basi wao watasikia popote pale walipo. Watch your back, alijionya kwamba jiangalie. Bado muda upo, tutazungumza, tungoja kazi yako ipite kwanza, Juma alisema huku akiwa ananyanyuka na kuelekea chumbani. Vidabakake mtazama tu bila hata kusema lolote lile. Boneka aliegesha gari sehemu ya kuegesha magari nje kidogo na majengo ya hospitali ya Mwananyamala. Aliangaza kushoto na kulia ili kujipa uhakika wa mazingira, kisha kama ameshuka kwenye gari na kuelekea sehemu ya kusaini kwa wageni wanaoingia na kuandika alikotoka na kuelekea. Alipomaliza akaelekea alipo majengo ya kuhifadhia maiti. Hakutumia dakika nyingi akawa amefika kwenye ofisi husika. Akaeleza shida yake na kuomba kuona mwili wa mtu aliyekuwa anaitwa Vedi Mashimo. Walinzi wakaangaliana kisha mmoja akajibu, tumezuiwa kuutoa huo mwili au kuonesha ni hadi kwa kibali maalum kutoka ngazi za juu. Boneka kaelewa nini maana ya kauli ile, akakubali na kuanza kuondoka. Lakini wakati akiwa anatoka nyuma yake alikuwa amesikia kuna harakati zikiwa zinaendelea, akageuka na kutizama. Akaona majeneza mawili yakiwa yanatolewa na kisha akawa ameona yakipakizwa kwenye gari moja. Ina maana waliokufa wanaenda kuzikwa pamoja au? Ajabu nyingine, aliona wamama wawili tu na jamaa mmoja ndio walikuwa wanaonekanika kuwa ni wafiwa au watu wa karibu na marehemu wale. Jamaa yule alikuwa amevaa kofia ya pama na miwani huku akiwa anaipigilia na koti na suruali ya jinsi na viatu vya buti. Zilifanyika harakati chache kisha safari ya magari matatu ikaanza, huku gari la mbele likiwasha taa kuashiria kuna tatizo katika msafara ule. Boneka akatembea haraka haraka kuwahi gari lake huku lengo lake likiwa ni kuwahi msafara ule, na hata yeye alijishangaa ni kwa nini aliamua kuutilia shaka msafara ule. Ukiachilia mafunzo ya kijasusi kutumia milango mitano ya fahamu, yeye aliamua kutumia na kuheshimu mlango wa sita wa fahamu ambao ni machale. Katika kozi ya utambuzi wa viashiria vya hatari, basi mlango huu wa sita ulikuwa ni muhimu sana na hukupaswa kupuuzwa. Akawasha gari lake na kuanza kufuata nyuma. Msafara ule ukaelekea barabara ya Makumbusho. Kabla hajafika kona ya kuingia kituo cha magari ya abiria, Boneka akagundua kuna gari lipo nyuma yake na yawezekana alifuatwa yeye au lilikuwa ni gari ambalo lilikuwa limehakikisha usalama wa ule msafara. Akachukua simu yake na kutafuta jina fulani hivi, kisha kwa kutumia mkono mmoja akaandika ujumbe mfupi na kisha akaendelea na safari. Walitokea barabara ya Kawe na aliona msafara ule unaelekea kulia kama waenda Kawe.
Yeye akaelekea Mwenge, na kwa kutumia vioo vya kuangalia nyuma aliona lile gari lililokuwa liko nyuma yake ni kama lilikuwa limeshindwa pa kuelekea. Boneka alitabasamu. Hawa hawajui surveillance nimeufanya hata kabla sijafikia hiki kitengo. Ngoja sasa mabingwa wa kazi wawafuatilie hadi mwisho tuone. Alijisemea huku akiwa anamalizia kuandika ujumbe kwenye simu akielekezea njia ulikoelekea ule msafara. Kwa nini wamezuia ule mwili kutazama? Na kwa nini hakuna hawa askari? Boneka alihoji. Akiwa bado yupo kwenye foleni, mara ujumbe ukaingia, na alipotazama aliona mmoja kati ya kijana aliyekuwa amemtuma kufuatilia msafara ule ameandika ujumbe mfupi tu, Hardlock Kef. Ilimaanisha kwamba ulielekea hapo, na pia alikumbuka Vedi alimwambia naye anaelekea hapo. Bwana. Boneka alichemkwa na damu huku akili ikimtembea kwa kasi akihitaji kufanya kitu, ila mbele foleni kubwa ya magari na nyuma pia kulikuwa kuna mshono wa magari. Atachomokaje? Na hakuona pa kupaki ili atumie usafiri wa bodaboda. Maana we. Hivi unaona mchezo unafanyika kama msikilizaji? Siku na maiti feki ya Vedi, alafu Vedi mwenyewe alisenda kwenye mgawa. Na wana mpango wa kuumua Vedi kweli kweli bila masiala safari. Sasa kumbe inawezekana kwamba wanampeleka Vedi pale na maiti yake ili wafanye mauaji na mwisho wa siku wamchukue Vedi halisi wamweke kwenye jeneza na msiba ukawa wa kweli, sasa si wa kuigiza. Watu wanatumia akili nyie, lakini unaambiwa kwamba mchezo umeingiliwa na akina Zedi, lakini hapa tunayeboneka. Unaambiwa mziki utachezwa ni mzito na mnene kweli kweli. Mchezo unazidi kunoga, bado mshindi ni nani hatujajua, lakini mimi na wewe tutajua tu katika sehemu inayofuata. Tupo pamoja katika sehemu ya 4 msikilizaji, ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Maiti ya Baharia. Chanzo ni maiti ya baharia na mpata kuiona binti Vedi, ndio mambo haya yote na kuja kuibuka. Hiyo maiti ya baharia iko bado iko ndani ya meli ama ikoje? Tutajua tu. Endelea kubaki na mimi katika sehemu ya 4 na ya 5, itakuwa ndio mwisho wa simulizi yetu. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Mpaka wakati huo, bye bye. Karibu tena msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Maiti ya Baharia. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo akiwa bado yupo kwenye foleni, mara ujumbe ukawa umeingia, na alipotizama aliona mmoja wa kijana aliyekuwa ametuma akifuatilia msafara ule akiwa ameandika ujumbe mfupi tu. Huyo alikuwa ni Boneka msikilizaji. Hadi Lokokef. Ilimaanisha kwamba uelekeo hapo uko, na pia alikumbuka Veda alimwambia kwamba naye anaelekea hapo hapo. Bwana. Boneka alichemkwa na damu huku akili ikimtembea kwa kasi kweli. Alikuwa anahitaji kufanya kitu, ila mbele foleni kubwa ya magari na nyuma pia kulikuwa kuna mshono wa magari. Atachomokaje? Na hakuona pa kupaki ili atumie usafiri wa bodaboda. Aise. Kazini kwake kulikuwa na kazi. Alikuwa ni Boneka msikilizaji ambaye alikuwa kwenye kibarua kizito cha kuweza kumwokoa Vedi, ambaye Vedi maiti yake ya bandia ilikuwa inapelekwa kule ambako ilisemekana ataenda. Kwa ni tafsiri kwamba Vedi anakwenda kuuawa ili abadilishwe na maiti feki kisha iwekwe maiti halisi. Na Boneka yuko katika jukumu la kuhakikisha kwamba anamuokoa binti, lakini yupo katika foreni na anacheki namna ya kuweza kufanikisha hilo swala. Ilikuwaje ikawaje? Basi tuende pamoja katika sehemu ya 4 nipate kujuza. Mimi director wenu, lakini Bahati Mwamba ndo mtunzi wa simulizi tamu inayokwenda kuishia katika sehemu ya 5 tu, na hii tuko sehemu ya 4. Sehemu ya 5 msikilizaji unaweza kuipata sasa hivi kupitia WhatsApp nambari 0677062012, lakini pia kupitia Android application inaitwa SMix app iko pale Play Store. Simulizi Mix YouTube channel ndio sehemu ambayo unapata simulizi zetu kwa uzuri sana zikiwa ni season, lakini pia simulizi fupi ya Simulizi Mix channel ambayo unapata simulizi zetu kwa uzuri sana kutoka hapa Simulizi Mix. Tena pamoja katika sehemu ya 4 tupate burudani ya simulizi yetu tamu kweli kweli, Maiti ya Baharia. Mambo yalikuwa hivi. Akiwa bado na mazungumzo yake kuhusu alichokuwa amekisoma, mara ujumbe mwingine tena ukaingia, ulitoka kwa kijana wake aliyekuwa amempa kazi ya kufuatilia mienendo yote ya msafara ule. Hapa haujakaa sana. Loading. Hiyo ilikuwa inamaanisha msafara ule haukukaa sana pale, na sasa kuna sehemu ulikuwa unaelekea. Boneka alishusha pumzi kwa afueni huku akiwa anapanga kufanya kitu ili ajue linaloendelea hapo hadi Lokokef. Akatazama muda na kuonesha ilikuwa imesalia saa moja, muda ambao alitakiwa kuonana na Vedi ufike. Akatulia kwenye kiti kusubiria foreni isogee. Zedi naye baada ya kutoka ofisini kwake naye hakutaka kulala na kusubiria kujua undani wa ajali ya ndege iliyokuwa imepotea na matabibu walikuwa wagunduzi wa tiba za magonjwa ya akili. Lengo kubwa alikuwa anahitaji kujua kilipo kiboksi cheusi ambacho hurekodi mwenendo wa safari ya ndege. Kilikuwa hakionekaniki kilipo na haikujulikani kama kilikuwa kimepotea makusudi ama bahati mbaya au watafutaji hawakuwa makini wakati wakiwa wanakitafuta.
Bado alikuwa anahitaji kujua ni kwa nini rubani alikuwa anatakiwa kunyanyua ndege awepo na aliyekuwa kwenye ndege ni mwingine. Hilo lilikuwa linahitaji ufafanuzi na hakuna wa kufafanua zaidi ya Mbondia mwenyewe. Alipiga moto pikipiki yake kubwa na kutumia njia isiyokuwa rasmi na hatimaye akajikuta yuko tena amerejea nyumbani kwa rubani Mbondia, jirani na shule ya msingi Ilala. Akashuka kwenye pikipiki na kuiacha kwenye maegesho ya jengo la NSSF Mafao, kisha akametembea kwa miguu hadi shuleni na akasimama kutazama upande ambao nyumba ile ilikuwa. Alivuta hatua na kufikia geti, kisha akibonyeza kitufe cha kengele na kusubiri. Punde geti likafunguliwa na akakaribishwa ndani na mama mtu mzima. Ilikuwa ni nyumba kubwa ambayo ilikuwa inastahili kuitwa ya kisasa. Mama akawa ametaka kumpeleka ndani ila alikataa na kuomba wakae kwenye korido ya kupumzikia, na kulikuwa kuna masofa mbili ambazo zilikuwa zimechakaa hivi. Zedi alikaa baada ya mwenyeji wake kukaa. Karibu baba. Mama alivunja ukimya. Bila shaka hapa ndio kwao na Mbondia eh? Zedi alihoji. Ndio baba. Mbondia ameoa? Zedi alikuwa amehoji huku akimuonyesha kitambulisho bandia yule mama, na kitambulisho kile kilimtambulisha kama ni mfanyakazi wa uwanja wa ndege. Kwani hajawahi kukwambia? Alihoji mama. Ah, wapi mama. Jamani msiri sana isina mambo yake. Ah, wapi mama, jamani msiri wa mambo yake hatari. Yaani ni ngumu kujua kama kaoa au la. Bado hajaoa licha ya kumshinikiza sana afanye hivyo. Siwaona umri wangu hivi sasa nahitaji nipate mjukuu tu. Yule mama alikuwa ameanza kujibu kwa kumzoea Zedi, na Zedi alikuwa ametambua yule mama ni mtu wa kusini kulingana na rafiki yake. Zedi akaona akiuliza maswali mengi yule mama atahoji kulikoni. Hivyo akaamua kutumia akili ya kijasusi kupata kile anachokitaka. Akaingiza mkono mfukoni na kutoa bahasha ndogo hivi na kumpa yule mama. Akija mpe kadi yangu ya harusi na yeye akisoma atajua tu. Mama alipokea na kutabasamu. Yaani vijana mnazidi kuoa tu huku mwenzenu yeye akiwa anaponda raha tu. Hongera mwanangu. Yule mama alisema huku akiwa anapokea ile bahasha. Kwani anapenda sana kujirusha kweli, mbona kama vile hatujawahi kuona hayo mambo kwake hata tukiwa tuko na tuko safarini. Zedi alikuwa amejikosha kwa lengo la kupata kile alichokuwa anakihitaji kutoka mama yule. Unajua yule mtoto nimemlea na kumsomesha kwa shida sana, na wakati wote huo hajawahi kuonesha tabia mbovu hadi wakati huo ambao ameanza kupata pesa. Amekuwa hanisikilizi kabisa na amekuwa akiambatana na marafiki wa ajabu ajabu tu. Na kila mara amekuwa na safari ambazo hazina mpango tofauti na zamani ambapo safari zake zilikuwa ni kwenye ratiba wakati wote. Ila siku za hivi karibuni amekuwa ni mlevi sana. Yule mama alikuwa ameanza kuguna kwa mtikisiko huku akionekanika dhahiri kuumia kwa tabia ile ya mwanae kipenzi. Oh, pole sana mama. Kwani kwake ni wapi na au anaishi hapa? Zedi alikuwa amehoji kijanja, lengo likiwa ni kujua hasa ni wapi atampata Mbondia. Hapa siku hizi ni mara chache sana kuja. Japo ni lazima aje. Ila kwake sio mbali na hapa, ni hapo tu nyuma hapo. Yaani ukitoka kwenye hilo jengo refu yeye anaishi kwenye nyumba inayofuata karibu na barabara. Zedi alimpigisha soga za hapa na pale kisha akawa ameaga na kuondoka huku akiwa ameshajua makazi rasmi ya yule jamaa na safari yake ilikuwa ni kuelekea huko. Hakuanza kutumia usafiri bali alitembea kwa miguu na kisha kama amepita jengo la NSSF kwa mbele aliona nyumba iliyokuwa ameelekezwa ikiwa imezungukwa na miti michache tu mirefu ambayo haikuleta kero barabarani na maji kwa majirani zake pia. Akavuta hatua na kuachana milango ya biashara hadi kwenye geti lililokuwa limeonekana ndilo linalotumika kuingilia. Alisukuma baada ya kugundua kwamba liko wazi. Akaingia na aliona haikuwa nyumba kubwa, ni ya kawaida tu. Ilipaswa kuishi kijana mwenye umri sawa na wake. Kulikuwa kuna gari moja nyeusi iliyokuwa imeegeshwa karibu na mlango wa kuingilia ndani. Sauti kubwa ya muziki ilisikika na hiyo ndio iliashiria wenyeji kwamba watakuwepo. Akapiga hatua za kujiamini na kugonga mlango mara kadhaa hadi bila kuitikiwa, na akaendelea kusikiliza tu kelele za muziki. Akasukuma mlango na kuingia ndani huku akiwa makini sana. Macho yake yakatua kwenye sofa na kuona binti akiwa amelala na kanga moja tu sofani. Yule binti aligeuza shingo yake kivivu na kuona kuna ugeni ambao hakutarajia. Akanyanyuka kihasara sala bila hata kujali kama kanga yake inaanguka ama la. Macho ya Zedi yalitembea kwa kasi na ya kimbunga, na kwa haraka aliona picha za Mbondia akiwa amevaa mavazi ya kikazi na tabasamu murwa usoni. Macho yake yakarejea kwa yule binti na hapo aligundua vile yule binti alivyokuwa akimtizama kwa kiulizo. Lakini sura ya yule dada ilisadifu hali fulani isiyokuwa ya kawaida. Uso wa binti ulikuwa umeanza kupoteza nuru ya uzuri wa asili na tayari kulikuwa kumeanza kuonekanika athari za utumiaji wa vilevi kupitiliza au uraibu wa madawa ya kulevya au pombe kali. Zedi alikaa taratibu huku yule dada akiwa hajahangaika hata kupunguza sauti ya redio iliyokuwa iko juu kupitiliza na ilikera kusikiliza. Mezani aliona kitenza mbali na remote, akachukua na kupunguza sauti ya redio kisha kauliza, "Mbondia nimemkuta?"
Yule binti akatikisa kichwa kukataa. Yuko wapi kwani? Zedi alihoji tena. Kwani umeenda hadi Loko Casino umemkosa? Yule binti alijibu kwa swali huku akiwa anapinda midomo kuashiria alikeleka na swali hilo. Kwani ndo anakopatikana siku zote? Zedi alihoji. Kwani wewe wa wapi hadi usijue bwana Mapesa yupo huko muda huu? Wewe ni mgeni hapa mjini bila shaka. Yule binti alikuwa ameongea kwa kushushua hivi. Zaid alielewa yule dada ni kahaba wa mjini ambaye hana nidhamu wakati wa kuongea. Lakini akajiuliza tangu lini rubani hugeuka na kuwa bwana Mapesa. Alimtazama yule dada kwa hatua kisha akawa ameuwaza kufanya jambo pale ndani. Akasimama na kutoa pesa mfukoni kiasi cha 100,000 hivi na kumpa yule dada. Nimekutamani, naomba unichetue kidogo niondoke basi. Zedi alisema kwa anasogeza ile pesa. Yule dada akasimama huku akiwa anaacha kanga yake ikiwa inaanguka bila hata kujali na kubaki mtupu akichekesha kibwege kweli kweli. Au bwana Mapesa akakutuma unijaribu wewe? Yule binti aliongea kwa kana zipokea zile pesa. Zedi akamsogelea na kuwa kama anataka kumkumbatia hivi, ila kwa kasi akampiga kwa kutumia upande wa kiganja chake karibu na sikio lake, na yule binti akalegea na kupoteza fahamu. Zedi akamlaza kwenye sofa kisha akamfunika na kanga na kisha akazima redio na kisha akaanza kupekua pekua hapa na pale. Aligusa kila mahali ndani ya sebule ile bila kupata chochote kile. Akaamua kuelekea chumbani huku tahadhari ikiwa mbele kama tai. Akasukuma mlango na kuingia. Alikutana na chumba safi chenye samani za kisasa, hasa kitanda na kabati. Alitizama hapa na pale na akaona suruali ya kike ikiwa imetupwa chini, bila shaka ilikuwa ni ya yule binti. Akaiokota na kuikagua mifukoni. Alitoka na vitu viwili ambavyo havikumpa shida kuvifahamu. Kimoja ilikuwa ni kete ya unga wa dawa za kulevya lakini kingine ilikuwa ni kadi ya kuingilia kasino, na pia kulikuwa kuna jina la kasino lile, Hard Rock Casino. Akavirudisha kwenye suruali na kuiacha chini. Alikagua hapa na pale na hatimaye aligota kwenye drawer ya kitanda. Ikamgomea. Akaichunguza vyema kisha akawa ametoa funguo mmoja kwenye mfuko wake. Funguo ile haijawahi kushindwa kufungua kitasa chochote kile. Akaipachika na kitasa kikaachia. Macho yake yalikutana na kadi nyingine tena. Akaisoma na kadi ile ilikuwa na majina mawili, Hard Rock Cafe na Hard Rock Casino. Ilimaanisha mgahawa na kasino vyote ilikuwa ili uingie lazima utoe kadi. Zedi aliguna baada ya kumaliza kusoma kadi ile na macho yake akuyarejesha kwenye ile drawer. Noti nyingi za dola za Kimarekani zilikuwa zimepangwa vyema kwenye ile drawer. Lakini pia aliona kitu kingine cha ziada. Aliona visa ya kusafiria ikiwa imeambatanishwa na pesa zile. Akaivuta kutoka nayo, akaisoma na kuona nchi kadhaa ambazo Mbondia alikuwa anatarajia kuzifikia ama visa ile ilikuwa inamruhusu kuzifikia. Lakini alipoendelea kukagua aligundua kwamba Mbondia alipanga kusafiri siku chache mbili zijazo kwa kutumia ndege ya abiria, na tayari alikuwa amekata tiketi iliyoonyesha anaelekea Falme za Kiarabu. Kaacha kazi? Zedi alihoji bila hata majibu. Zedi hakutaka kwenda kwenye kampuni aliyokuwa anafanyia kazi Mbondia ili kujua kinachoendelea, ili kuepuka kuharibu harakati zake. Alichukua ile hati ya kusafiria kisha kama ameweka mfukoni na kurudisha vitu kama alivyokuwa amevikuta na kufunga kisha kama ametoka. Lengo lilikuwa ni kumharibia safari. Hawezi kusafiri bila hati ile. Zedi alitoka sebuleni na kukuta bado yule binti hana fahamu. Akachukua pesa yake na kuondoka. Zedi alipitia kwenye maegesho akachukua pikipiki yake na kuondoka, huku kitu pekee alichokuwa anakiwaza ni Hard Rock Cafe na Hard Rock Casino. Alihitaji kujua mengi kuhusu hizo sehemu, lakini pia alikuwa anahitaji kukutana na Mbondia aka Bwana Mapesa. Kazi anayoifanya ni kazi ambayo ina pesa nyingi, ila haiwezi kuwa kazi ya kumpa vibunda vile vya dolari, na pia kazi anayoifanya msingi mkuu ni kutokuwa mlevi wa kila muda. Hiyo ni kwa usalama wake na abiria anaowabeba pale anapohitajika. Sasa ni ajabu kusikia Mbondia ni mlevi wa kupindukia hadi mama yake analalama. Lakini pia alijiuliza kuhusu aina ya mtu aliyemkuta nyumbani kwa Mbondia, mtumiaji wa madawa ya kulevya, lakini pia alikuwa na kete kwenye nguo zake na kikubwa yule ni kahaba. Je, Mbondia hakujua hilo au naye ni mtumiaji? Lakini kwa nini safari iliyomhusu hakwenda, na kwa nini bado hajaripoti kazini tangu kuanguka kwa ile ndege, na inaonekanika muda wote hakusafiri? Kwa nini asafiri hivi karibuni sasa? Yalikuwa ni maswali bila majibu. Pikipiki ikaendelea kuburuza barabarani. Akajikuta akiwa anamuhitaji sana Mbondia kuliko hata kumuhitaji mtu aliye nyuma ya mchezo ule. Maana kumpata Mbondia ni hatua kubwa ya kumfikia mtu aliye nyuma yake. Boneka alikuwa bado yupo kwenye foleni huku muda wa kuonana na Vedi ukiwa unakaribia. Akasikia ujumbe ukiingia kwenye simu, akaufungua. Ulitoka kwa Vedi na alimjulisha tayari kwamba anamsubiri. Vedi naye baada ya kutuma ujumbe alienda chumbani kwa lengo la kujilaza kidogo ili walau apate kupunguza kidogo mawazo yake kwa Kwa kijiusingizi kitakachomchukua. Mara Jay akaingia. Nilisikia una mgeni baadaye kidogo, sio? Jay alihoji. Ndio, na anakuja muda sio mrefu, Vedi alijibu. Okay, sawa, Jay alisema huku akiwa anatoka chumbani na kwenda sebuleni. Juma alipokea ujumbe ambao ulimwelekeza ya kuwa ajitahidi Vedi asionane na Boneka, na hiyo ni baada ya Juma kutoa taarifa ya Vedi kutembelewa na Boneka pale kwake. Na alipokea ujumbe huo uliosisitiza ajitahidi wasikutane. Atafanya nini? Hilo ndilo alilokuwa anahitaji kufanya na kujiuliza. Aliona kimtaka watoke itakuwa ni ngumu sana kwake, akizingatia kwamba siku za karibuni wamekuwa hawana maelewano mazuri kabisa. Akazidi kuwazua bila jibu. Mara ujumbe ukaingia kwenye simu yake. Muda wa kupata dozi unakaribia. Hivyo mwambie aje hapa nyuma, ataona gari jeusi alifuate na atakuletea. Ila baada ya kuhakikisha kwamba huyo bwana katoka hapo. Ulikuwa ni ujumbe wa Panga. Akimtuma, kwa kawaida sio rahisi Vedi kwenda na atakuwa na kiulizo, jambo ambalo litasababisha Boneka amkute hapo nje. Juma kaanza kujinyonga akiwa amekaa kwenye sofa. Alijinyonga misili ya mtu aliyekuwa amepitia mateso makali sana ya maumivu ya tumbo. Alipoona juhudi zake hazimvutii Vedi, ikabidi atoe miguno ya maumivu na hila zake zilifanikiwa. Vedi alisikia ile miguno akatoka haraka sana ili kujua kulikoni. Alikuta Juma akiwa anaugulia maumivu huku akiwa ameshika tumbo na kutumbua macho kama mgonjwa anayekaribia kukata roho. Shida nini tena jamani? Vedi aliuliza kwa mashaka huku akiwa anahangaika kumshika hapa na pale. Tumbo linauma sana, ni na kitu kimenibana kifuani. Juma alizungumza kwa tabu kidogo. Vedi alikurupuka ili kuwahi kuchukua dawa za tumbo ambazo huwaga anaweka ndani kwa dharura. Tafadhali naomba nisikilize kwanza, Juma alimwambia Vedi baada ya kuona anataka kutoka na kumwacha. Vedi akarejea kumsikiliza. Kuna jamaa zangu hapo nyuma wana gari jeusi, tafadhali nenda waambie kwamba waje wanipeleke hospitali. Vedi hakutaka kusubiri, akatoka ndani mbio mbio na kuelekea nje kuelekea usawa aliokuwa ameelekezwa. Alipotoka tu ni wakati huo ambao Juma alinyanyuka na kwenda chumbani akachukua simu yake na kuwasiliana na Panga. Naombeni msimfanye kitu kibaya huyo binti jamani, Juma aliwaandikia huo ujumbe. Sasa kagua vitu vyake, kuna kitabu kidogo cha kumbukumbu tunaomba ukichukue na utoke nacho nje, Panga alimwandikia Juma. Juma kame kukitafuta hicho kitabu huku roho yake ikiwa inahangaika na kichwa chake akiwa kinapita kwenye tanuru la fikra kujua kitu gani wale jamaa watakifanya kwa Vedi. Roho ikamsuta ila hakuona la kufanya, alihitaji kufanya aliyokuwa ameelekezwa ili Vedi asiingie matatizoni. Atafanya nini wakati ameshamtuma kwa baba wake? Atafanya nini wakati ameshamtuma kwa baba wake? Oh shit. Alijisemea huku chozi la usaliti kana mdondoka. Hakika alipitia hali ngumu sana. Mikono yake ilitetemeka ikaendelea kuhangaika kupekua mikoba ya Vedi. Hatimaye alipata kitabu kile kikiwa kina kalamu iliyokuwa imebana pamoja nacho. Akaanza kutoka ili kukipeleka kama ilivyokuwa maelekezo. Lakini alisita kidogo alipokuwa amefika kwenye mlango wa chumba chake. Kama hiki nikiwapa ndo atatua itakuwaje labda? Juma alijiuliza bila hata kupata majibu. Akajikuta akiwa anakuwa na maswali mengi kuliko majibu huku akiwa ameshikilia, akaamua kutoka ili apeleke. Kitu ambacho hakujua ni kwamba kikifika mikononi mwa Panga wao watakuwa hawana thamani tena. Hilo hakujua kamwe. Basi wakati anafungua mlango na kutoka sebleni alikuwa na haraka isiyoelezeka. Alipita sebleni kama hakujui. Wakati anafungua mlango ili atoke nje, wala hakupiga hata hatua moja. Uso wake ulikutana na mtu ambaye licha ya kujua ujio wake ila si kwa uharaka namna ile. Alikutana na Boneka. Kwa kuwa alikuwa na haraka nyingi na pia alikuwa ana kazi ya kuhakikisha anamchelewesha akifika, alijikuta akiwa anapata mshtuko mkubwa kiasi hadi kitabu alichokuwa amekishika kadondoka chini. Ah, karibu komredi, Juma alisema kwa kubabaika baada ya kumwona Boneka. Vipi komredi? Kwema lakini? Boneka alihoji huku akiwa anainama akikiokota kile kitabu. Ah, ni kwema, karibu. Alafu hiki kitabu. Juma alikuwa anaongea kwa kurukia maneno bila hata kujua alikuwa anataka kuongea nini wakati huo. Hebu tuingie ndani komredi, inaonekana haupo sawa kabisa ise. Boneka alimwambia huku akiwa anamshika mkono Juma ili waingie ndani. Hapana komredi, wewe ingia tu alafu nisubiri nakuja. Juma aliongea huku akiwa anajinasua mikononi mwa Boneka kwa kasi na aliondoka. Boneka alibaki akiwa anashangaa mambo yale, na Juma alikuwa anawahi kuona wale jamaa zake watamfanya nini Vedi, na kwa haraka zake akajikuta akiwa anasahau kuchukua kile kitabu cha kumbukumbu mikononi mwa Boneka. Boneka alibaki akiwa anakitazama kile kitabu kisha akaingia ndani na kuona kama Vedi atakuwepo ama la. Aliita mara kadhaa bila kuitikiwa, akachukua simu yake ili apige. Simu ikaita kidogo ikapokelewa na Vedi. Boneka hakusikia mtu akiongea ila alisikia kama sauti ya mtu anahema na kukimbia kwa kasi kweli kweli. Alijitahidi kuita bila mafanikio ya kuitikiwa. Akaendelea kusikia heka heka za mbio na mara simu ikakatika.
Boneka alishindwa kuelewa yapi yanayoendelea. Akashindwa kujua kama mbio za Jay zilikuwa ni za kumwahi Vedi au ni je walikuwa wamegombana hadi kufikia kutimuana namna ile. Hata na akatoka kasi huku akiwa na kile kitabu na kuelekea njia aliyokuwa ameelekea Juma alikuwa amepita. Mbio zake zikamfikisha barabarani, lakini hakuona mtu wala dalili za mtu au watu kushangaa jambo fulani. Akashindwa aulize nini kwa wapita njia. Akachukua simu yake tena na kupiga, ila wakati huu simu iliita bila kupokelewa. Boneka akashindwa aamue lipi hasa. Akarejea alipokuwa ameiacha gari yake na haraka akawa amepanda na kutaka kuondoka. Ila alijikuta akiwa na sita baada ya kutupia jicho kitabu alichokuwa amekishika. Alikuwa anataka kukipekua ili aone kama ni sahihi kutembea na kitabu cha kumbukumbu za mtu wakati hajui kina umuhimu gani kwa mtu mwenyewe. Aliamua kukipitia ili aone kama anastahili kukirejesha ama la. Kitu kimoja kilichomsaidia ni kuwa yeye ni mpelelezi na katika kozi ya ujasusi alichofunzwa ni kutokupuuzia hisia zake hasa wakati wa mambo ya kuchanganya. Alifunua kurasa ya kwanza, alikutana na jina la Banzi Kela na hakukuwa na maelezo mengine zaidi. Akaendelea kufunua na kukutana na ujumbe ambao ulimpa hisia za ajabu kichwani. Ujumbe ule ni ambao Vedi aliukuta na ilikuwa ni ujumbe unaomhusu Mamu. Lakini katika ujumbe ule kulikuwa kuna kuasa jambo fulani la hatari. Ujumbe ule ulimtaka Mamu akae mbali na watu wabaya endapo yeye akifa bila kuonana naye. Boneka aliona kabisa ujumbe ule ulimlenga Mamu na ulitoka kwa Banzi. Sasa iweje kitabu kile kiwe mikononi mwa Juma? Alienda kufunua na hapo alikutana na kitu alichokitilia shaka. Kila baada ya kurasa kadhaa aliona kulikuwa kuna namba ilikuwa imeandikwa chini. Akachukua simu yake na kuzipiga zile namba, ajabu ziliita. Samahani ndugu, Boneka aliongea baada ya upande wa pili kukaa kimya. Nani? Iliunguruma sauti kavu ya kike. Samahani, nimepata hizi namba kwenye kitabu fulani cha kumbukumbu, Boneka alisema huku akiwa anaacha sentensi ikielea hewani. Diary ya nani? Sauti upande wa pili kauliza. Banzi Kela, Boneka alijibu kiufupi. Alisikia upande wa pili ukipumua kwa kasi kama mtu aliyekuwa ameona nyoka mkubwa. Najua unataka kuonana na mimi na hicho kitabu kama kimefika kwako basi ukionana na mimi ni kujitia matatizoni tu. Ila naomba uniletee tafadhali. Mamu alisema bila hata kujua mpiga simu atapokeaje hiyo taarifa. Uko wapi? Boneka alihoji. Tukutane Hard Rock Cafe, Mamu alijibu kwa akiwa anakata simu. Boneka alishangaa ni mara ya tatu anasikia neno Hard Rock Cafe katika mazingira tofauti tofauti. Mara ya kwanza aliambiwa na Vedi ya kwamba anaenda hapo. Mara ya pili akaambiwa na kijana wake ya kuwa msafara aliyouona ulikuwa unatoka hospitali uliingia pale na kutoka, na mara ya tatu anaalikwa kuonana na mtu ambaye alihisi ndiye Mamu. Kuna nini hapo Hard Rock Cafe? Lilikuwa ni swali bila jibu. Aliendelea kugeukia kurasa zingine na hapo alikutana na kurasa moja ambayo ilimfanya atoe jasho. Kurasa ilikuwa na maelezo yenye maneno na namba bila ufafanuzi wake. Hizi kodi zimeandikwa kwa ugumu hasa. Boneka alijisemea kwa anajitahidi kuzifungua bila mafanikio. Akarudia kusoma kodi mojawapo. N1820H sawa sawa na Dr. Kusekwa. Hapo alijaribu kuzungusha kichwa bila majibu. Aliishia kuambulia jina la Dr. Kusekwa. Mara ujumbe kwa umeingia kwenye simu yake akafungua, ulitoka kwa Mamu. Mama alikuwa amemwandikia ujumbe kumwelekeza muda ambao alistahili kukutana. Ilisalia nusu saa tu ili ufike muda huo. Boneka aliweka pembeni kitabu kisha akawa amewasha gari na kutoka kwa kasi kwa yuko alikuwa anatakiwa kuwapo ndani ya muda huo. Safari yake ilikuwa ni ya kupitia njia isiyokuwa rasmi na baada ya dakika 40 alifanikiwa kufika pale Hard Rock Cafe akiwa yuko nyuma dakika 10. Akaliegesha gari lake na kuingia ndani ya mgahawa huku akiwa anatumia ujanja mwingi sana kuzungusha macho yake bila kumshtua mtu ambaye angelikuwa anamfuatilia. Kwenye meza moja kulikuwa kuna mwanamke alikuwa amevaa suruali ya blue na shati jeupe na mkoba alikuwa ameweka juu ya meza huku akiendelea kupeluzi na simu janja yake. Kwa kubahatisha, Boneka naye alienda kukaa pale pale. Akajaribu kuita jina alilokuwa amehisi ndo la mtu aliyekuwa amempeleka mara pale. Mamu, yule mwanamke akatikisa kichwa kubali. Boneka alipumua afueni. Niite Boneka. Kitabu kiko wapi? Nakiomba tafadhali. Mama alisema huku anajaribu kuzuia sauti isifike meza za jirani. Mhudumu naye hakuwa mbali, alifika na kupokea oda kisha kaondoka. Nadhani tuna mengi ya kuzungumza alafu nitakupa hicho kitabu, Boneka alisema. Nakuambia haya kwa kuwa sitaki kukujua na ninaona huu mtu mwema tu bila hata kukuuliza. Mama alisema kwa anamtizama usoni. Kila ambaye anaonana na mimi kuzungumzia hicho kitabu, maisha yake ni mafupi sana.
Sijui kilichomo, ila nimesikia mara kadhaa na kila aliyekipata ni lazima anipigie. Hivyo sasa ni vizuri kama nikiwa nacho mwenyewe, pengine nitaokoa wengi. Mama alisema huku dhahiri kabisa ikionekanika kuwa mbali kihisia. Kwa nini unahisi kinahusu ni hicho kitu? Boneka alihoji. Banzi Kela, huyo ni mchumba wangu, japo naweza kusema ni alikuwa mchumba wangu. Kwa nini nasema kwamba alikuwa? Kwa nini sasa hivi sio mchumba wako? Mtu wa mwisho kuwa na hiki kitabu aliniambia Banzi sio mtu tena, ila ni maiti tayari. Na hapo kwenye maiti ndipo alipokipata hicho kitabu. Boneka alimakinika kidogo. Alikwambia amemuona wapi na kina nani waliomuua? Boneka alihoji. Wewe ni askari? Mamu naye alihoji. Boneka alibabaika kidogo huku akiwa anajiuliza kama ni sahihi yeye kumwambia kazi yake. Boneka alikumbuka moja kati ya sheria za upelelezi ni kuwa wazi panapokuwa panabidi ili kupima uzito wa jambo lililo mbele yake. Ndio, mimi ni askari, alijibu. Umepataje hicho kitabu? Kuna binti ni ndugu yangu na tulikubaliana tu. Boneka hakumaliza kauli yake, alikuwa amekatishwa na Mamu. Usiniambie binti Mashimo naye pia kauawa? Mamu alihamanika kidogo. No, sina hakika kama ameuawa, ila kwa asilimia zote naamini yupo hai, ila ni bahati mbaya tu mimi nilikutana na hiki kitabu japo sikumkuta hapo. Mamu alishapumzika kwa afueni. Oh, Banzi alikuwa ni mpenzi wangu na karibuni tungefunga ndoa. Ila wiki kadhaa kabla ya ndoa alibadilika, huku kila mara akiniambia kwamba anahisi yuko hatarini kwa mambo fulani hivi ambayo aliyaona. Mamu alinyamaza baada ya mhudumu kufika. Alikwambia anaogopa nini? Hapana, ila aliniambia kama akifa basi diary yake ina majibu yote. Na bahati mbaya amekufa, hiyo diary haipo kwangu na maiti yake sijaiona hadi sasa. Mamu alifuta chozi kwa mgongo wa kiganja chake. Banzi alikuwa na kazi gani kwani? Banzi alikuwa ni baharia. Alikuwa ni mpishi kwenye meli ya Serengeti Marine na ndiko maiti yake ilikoonekana. Mama alijibu kinyonge sana kwa anajitahidi kuzuia chozi lake lisimdondoke. Kwa hiyo unahisi ndiko alikuona hayo aliyomuua? Boneka alihoji. Wakati fulani aliwahi kuniambia tuje kwenye mgao hapa, na tulipofika aliniambia kwamba mashaka yake yanaanzia hapa na hapa ndipo kifo chake kilipo. Mama alisema kwa uchungu mkubwa sana. Kwa nini hapa? Boneka alihoji. Hata mimi nilimuuliza kama wewe hivyo, ila aliniambia neno ambalo sikulielewa hadi leo. Mama alisema. Neno gani? Boneka alihoji huku akiwa makini na anachokitarajia ukisikia. Jezebeli, mama alijibu. Ndio nini sasa? Boneka alihoji. Hata mimi sijui. Na wewe ni askari, nadhani unastahili kujua sasa. Mama alisema huku macho yake yakiwa yako upande wa kaunta ya pale mgawani. Nadhani hicho kitabu kipo pahali sahihi kabisa. Hivyo nitakihitaji ukimaliza shida zako. Mume wangu amekufa na kafia Serengeti Marine. Mama alisema huku akiwa anachukua mkoba wake na kuanza kuondoka. Boneka alibaki akimtizama namna alivyoondoka. Boneka aligeukia kahawa iliyokuwa ameagiza, akasonya baada ya kugundua imepoa. Akasimama na kuacha pesa mezani kisha akaanza kuondoka. Mara akasikia kelele upande wa barabara. Alipiga hatua kubwa kuwahi, akaona umati ukiwa unasogea katikati ya barabara na akawahi kuona kilichotokea. Oh my God. Boneka alijisemea baada ya kuona mwili wa mwanamke ukiwa umelala chini huku damu ikiwa inasambaa. Alikuwa ni Mamu. Watu walikuwa na laani gari lilokuwa limemgonga Mamu. Kagonga makusudi kabisa huyu binti. Boneka alijisemea kwa anajitahidi kupangua watu na kumfikia Mamu. Alinama na kumgusa. Mamu alikuwa na hema kwa mbali sana. Boneka kaomba msaada wa wasamaria mema wa maisha hospitali. Mamu alitulia kimya katikati ya dimbwi la damu. Waliamua kumnyamazisha na Boneka alikubali kwamba tatizo linaanzia hadi Rock Cave. Jezebeli ni nani au ni nini? Boneka hakutaka kuongozana na watu waliokuwa wanamsindikiza Mamu hospitali. Aligeuza gari lake na kutoka hiyo mitaa huku akiwa makini sana kuhakikisha yuko salama bila kufuatiliwa, maana tayari aliona kuna hatari ipo karibu wakati wote. Akachukua simu yake na kuandika ujumbe kwa kijana wake mmoja kuhakikisha anafuatilia hali ya Mamu huko hospitali. Kichwani mwake alikuwa na shida moja tu, nayo ni kujua ni kitu gani alichokuwa ameandika Banzi kwenye ule ukurasa, lakini pia alikuwa anahitaji kujua Jezebeli ni nani na anahusika vipi katika kifo cha Banzi. Oho. Alikumbuka kitu baada ya kulitamka jina la Banzi. Alikumbuka kampuni ya Serengeti Marine. Alikumbuka mama alimwambia mumewe amefia pale na alikuwa ni baharia. Meli hiyo inahusika vipi sasa na haya mambo? Au huyu jamaa aliona nini hadi umauti ukamkuta? Boneka alizidi kujiuliza bila hata majibu. Baharia. Alitamka neno hilo huku akiwa anajitahidi kufikiria ili na lile katika mkasa ule. Ulikutwa na nini baharia hadi uache dhahama huku duniani? Boneka alizidi kujiuliza.
Boneka alihitaji kufika zilipo ofisi za Serengeti Marine, alihitaji kujua kinachoendelea hapo na hasa taarifa za Banzikela. Lakini pia alikuwa anahitaji kujua mazingira ya ofisi zile, si bure mtu kufia ndani ya meli zao alafu asijue. Lakini pia alimuwaza Vedi. Alikuwa anahitaji kumpata Vedi ili ajue kisa kilichomfikisha pale. Bado Vedi alikuwa ni kiungo muhimu katika kesi ile yenye mafumbo. Wakati akiwa anamuwaza Vedi, Vedi alikuwa katikati ya misukosuko akipigania roho yake. Baada ya kutoka nje, Vedi alikuwa amefuata uelekeo ambao alikuwa ameelekezwa na Juma. Haraka alikuwa anakimbia kwa nusu akiwa anatembea. Licha mkwaruzano baina yake na Juma, bado alimpenda mwanaume na ndio maana alikuwa anaumia kuona aliyokuwa anapitia licha ya kutokumweka wazi. Alipofika barabarani kuna kitu ambacho kilipita kichwani mwake. 90% ya marafiki wa Juma aliwafahamu. Sasa Juma hakumwambia ni rafiki gani wapo huko nje na hakumwambia, na pia marafiki wengi walikuwa wanafika nyumbani kwao sasa wakiwa wanajua wako wote. Akatoa simu yake ndogo ili amtumie ujumbe Boneka kumsisitiza awai kuna tatizo nyumbani kwa hao hapo. Wakati anatoa simu nywila ili aanze kuandika ujumbe, alijikuta akiwa ananyoa uso wake na kutazama eneo ambalo alikuwa ameelekezwa kuikuta ile gari. Aliona vitu viwili kwa wakati mmoja. Aliona gari ya Boneka ikiwa inashuka taratibu na alijua kwamba anapoenda kuegesha ili afike kwao, lakini pia aliona mtu aliyekuwa anamfananisha. Alimuona Choro. Kumbukumbu zake zikamwambia yule ndiye mtu aliyekuwa amemuona ndani ya meli na pia ndiye mtu aliyemuona akiingia mochwari kule Mwananyamala. Kofia na miwani vilimfanya asimsahau kamwe mtu yule. Cholo alikuwa ameegemea nguzo iliyokuwa imetumika kufunga turubai ambalo lilikuwa lina kinga wacheza mpira wa mezani. Akasita kusogea na pia akajikuta akiwa anashindwa kumsimamisha Boneka. Akiwa bado anashangaa, alimuona tena mtu mwingine akiwa anatoka upande wa pili kuliko kwa na duka huku akiwa ameshika sigara inayofuka moshi. Alimuona mtu aliyemuona siku alipokuwa yuko pale hospitali akiwa sambamba na Cholo. Akamuona Panga na kibaya zaidi alimshuhudia akiingia kwenye gari nyeusi aliyoelekezwa na Juma. Akajaribu kuangalia pande zote ili walau ajue kama ile ni tofauti, ila gari nyeusi eneo lile ilikuwa ni ile ile peke yake. Juma ana urafiki na wajamaa? Akabaki anajiuliza bila tajibu. Nafsini alianza kumuona Juma kama msaliti, na hapo matendo yote aliyofanywa na Juma yakajirudia kichwani mwake. Ndio maana nilikuwa nahisi kuna jambo anajua. Vedi aliangusha chozi bila kupenda. Alishangaa kuona Cholo akitazama upande aliopo. Shit, kaniona mbwa huyo. Vedi alitukana huku akiwa anaanza kurudi nyumbani kwake. Wakati akiwa anapita kichochoroni mbele yake alikutana na mtu mwingine ambaye alikuwa ameshika kisu. Alikuwa ni Gomba. Twende kama ulivyoelekezwa na bwanako, rafiki zake wanakusubiri. Gomba aliongea taratibu kwa akiwa anapiga piga kisu kile kiganjani mwake. Vedi aligwaya. Vedi akaanza kurudi nyuma kwa kutetemeka. Alikuwa anahitaji kujionyesha kwa watu, si kuendelea kukaa pale kichochoroni. Akarudi nyuma kwa kasi na bahati ilikuwa kwake. Wakati akiwa anajitokeza tu barabarani ni wakati ambapo alikutana na jicho la Panga lilikuwa linamtizama kwa chuki sana. Watu wa Dar wana utaratibu usiopendeza kabisa ese. Utaratibu wa kutokujali kitu. Vedi alianza kutimua mbio na nyuma yake alifuata Panga. Ajabu, vijana na baadhi ya kina mama walikuwa wanashangilia kwa nguvu huku wakisema yule ni kahaba au kafumaniwa. Hakuna aliyejitokeza kuhoji kwa nini watu wale walikuwa wameanzisha mbio bila utaratibu. Vedi alijikuta akiwa anakosa usaidizi huku nyuma Panga akiwa anazidi kumkaribia. Vedi alitumia uzoefu wake kupita vichochoro kadhaa, lakini alipofika upande mwingine alikuta si Panga tu ambaye alikuwa akimfukuza bali waliongezeka vijana wengine wawili na jumla wakawa watatu. Alijikuta kila alipokuwa anajitahidi nao walijitahidi, na hatimaye kunasema kafika na kukuta njia haiendelei na makazi ya watu ni mageti kila nyumba. Alikwama. Panga alisimama kwa akiwa anatweta kwa mbio alizokuwa ametimua bila kupenda. Yaani malaya wewe, unanikimbiza kiasi hiki kweli? Hakika leo utajuta kahaba wewe. Panga alitoa matusi mfululizo bila mpangilio. Vijana akamsogelea Vedi huku Vedi akilia kwa kukata tamaa kabisa. Hatimaye alinaswa. Panga hakumwacha hivi hivi, alimchapa kofi zito lilompeleka chini huku akiwa anapangusa midomo. Vedi alilia kwa uchungu sana. Walimkokota na kumpitisha njia ambayo hakuwa akijua, na wakajikuta akiwa anatokea barabara iliyokuwa imetulia sana. Na hawakukaa sana, kuna gari ikawa imetokea na kumlazimisha kupanda. Kitu kimoja ambacho hawakujua ni kwamba wakati wanamkimbiza Vedi kuna sehemu simu yake iliita na alipokea kisha akawa ameikata. Na alipokuwa ameikata akaiweka kwenye chupi na kuibana, na simu ilikuwa ndogo, haikumpa shida sana kukimbia, na alikuwa amevaa pensi ya kuvutika na fulana nyeupe. Na walipokuwa wamemkamata hawakuzingatia kabisa ukaguzi, pengine waliamini hakuwa na simu au la, basi waliamini hawezi kuwa nayo kwenye hekaheka zile au la, alidondosha.
Akafikishwa kwenye jumba kubwa asilolifahamu na akaingizwa kwenye chumba ambacho kilitapakaa damu kila kona na kilitoa harufu kali sana. Walimwacha mle kwa muda mrefu hadi wakati ambao Gomba na Cholo walikuwa wamerejea. Aliketishwa kwenye kiti na walianza kumhoji mambo mawili matatu na mwisho wakataka kitabu alichokuwa amekichukua kwenye kontena ndani ya meli. Nadhani hilo ndilo linaloweza kukupa usalama wako na familia yako, Cholo alimwambia kwa upole sana. Sasa niwaambie mara ngapi kwamba mimi sina hicho mnachokitaka? Vedi alikomaa kukataa. Sasa kama huna, kwa nini uliponena siku ile kule chini unapiga kelele? Cholo alihoji. Vedi alikaa kimya. Kuna kitu ambacho alikuwa amekumbuka siku hiyo wakati alipokuwa amekutana yule jamaa akiwa na kisu mkononi. Nilishtuka kwa sababu ulikuwa na kisu mkononi na pia sikutarajia kukutana na mtu pale, Vedi alijitutumua kujibu. Cholo alicheka. Sasa kwa nini ulinikalili hadi ukumbuke kwamba nilikuwa na kisu? Cholo alihoji. Mbona na wewe ulinikalili? Kwa nini mimi nikusahau? Vedi alihoji. Panga hakufurahishwa na aina ya ujibuji wa Vedi, akamnasa kofi la uso. Hapa unajibu tunasio kuuliza kabisa, wewe wa wapi mbuzi kabisa wewe, eh? Panga alifoka. Vedi alisikia maumivu makali ya lile kofi. Sasa kama huna hicho kitabu, ulifanikiwa vipi kukutana na mama? Cholo alihoji na Vedi akabaki kushangaa. Hakutarajia swali kama lile pale na wala hakufikiria kabisa watu wale watajua njia alizopita. Alikaa kimya. Sisi bwana huaga hatuharibu risasi zetu na nguvu zetu bure, na hatutakupiga, ila inabidi utoe hicho kitabu mwenyewe, la sivyo tutafanya haya. Gomba alimwambia Vedi huku akiwa anatoa simu mfukoni mwake na kumwonyesha picha. Vedi alikosa hata sauti ya kupumua. Alimwona mamake mzazi akiwa uchi wa mnyama amelala chini. Alionyeshwa picha alizokuwa amepigwa akiwa katika mikao tofauti tofauti, licha ya kuonekana alikuwa amesinzia na ni kama walikuwa wanamkaliza ndipo anampiga picha. Kama unaikatalia basi tutasambaza hizi picha nchi nzima na duniani, alafu tuone furaha yako itakuwa wapi, Gomba alimwambia Vedi. Vedi alitokwa na machozi na hakujua chague lipi. Alikumbuka kutazama filamu kadhaa ya kwamba magaidi wakitaka kitu ukiwapa wanakuua, na je, awape wamuue au asiwape wasambaze picha za mamake? Alibaki njia panda. Vedi akiwa hana cha kufanya, alimpenda mama yake na hakutaka kudhalilishwa. Ni heri yeye afike ukomo wa maisha yake kuliko fedheha kwa mama yake. Alikubali kuwapa hicho kitabu huku akijua kabisa na yeye ndo mwisho wake na hataishi tena, na ukizingatia dunia inajua alishakufa kwa kujitupa baharini. Vedi alilia kwa uchungu sana. Gomba, Cholo na Panga walitoka nje kujadili kitu. Inabidi nyewe muende naye na kisha akiwapa muweni. Tena muulie kwenye nyumba ya bwanake ili msala uangukie yule dogo aendelee kukaa kimya, na ili tumsaidie itabidi tumwambie awe kibaraka wetu tu wa kutupitishia mizigo yetu sehemu anazostahili kupitisha yeye. Choro akamwambia Gomba na Panga, tutamtoaje hapa sasa, na maana haya makazi hayataki kabisa kufahamika. Gomba alihoji. Mwekeni kwenye buti la gari bwana, Choro aliwaambia wenzie. Panga akaelekea ndani na punde akarudi akiwa na msukasuka Vedi, kisha akawa ametoka naye kabisa, akamwingiza kwenye buti la gari kisha akawasha na kuondoka na gari. Yawezekana walifanya kazi kwa mazoea na walishindwa kuzingatia vitu vidogo vyenye kugharimu. Hakumfunga kamba wala kumweka karatasi mdomoni. Vedi naye hakutaka kuipoteza ile nafasi, alitoa simu kwenye nguo ya ndani kwa tabu sana, kisha akawa ameisogeza, hatimaye akawa amepata nafasi ya kuandika ujumbe kwa Boneka, na ujumbe ulifika wakati mwafaka kabisa. Boneka alikutana na Zedi na alikuwa anahitaji kumpa kitu awasaidiane. Baada ya kukutana kwa mshindo kuamua wenyewe mafumbo aliyokuwa amekutana nayo, hivyo waliita wenzao na kukaa kikao cha dharura kutatua lile jambo. Kama mnavyoona hapo, huyo jamaa alitumia kodi ngumu sana kuandika na tumeshindwa kabisa kutambua hata neno moja, Zedi aliwaambia wenzake. Haji akavuta kile kitabu na kuzipitia, na katika makubaliano yao walitaka waanze na hiyo kodi N1420 sawasawa Dr. Kusekwa. Hapa naona ametajwa mtu na hatujui kama ni dokta wa tabibu au ni dokta wa darasani, lakini tatizo ni hizo namba sasa. Ziga aliongea huku akiwa anafunika kile kitabu. Au tulizie na kati zenu huko hadi kukutana na kitabu ilikuwaje? Haji akamgeukia Zedi na Boneka. Boneka kaeleza kila kitu na hadi walipokuwa wamefika kwenye ile ofisi ya Serengeti Marine. Pale wamesema kwamba hawajawahi kuwa na mfanyakazi anaitwa Banzekela, hivyo hawamfahamu kabisa. Boneka alimalizia kusema huku wenzio wakiwa wanashangaa. Sasa inawezekana vipi wakati mkewe kakuambia kabisa alikuwa ni mfanyakazi pale na alikuwa ni mpishi kwenye ile meli? Haji alihoji tena. Kwa uzoefu wangu naona wale jamaa kuna kitu ambacho wanaficha, hata hawataki kusema, na hata nilipokuwa nimeomba kuona orodha ya wafanyakazi wao walinikatalia, Boneka alifafanua. Lakini Nadhani kuna sehemu ambayo inapaswa tuanzie. Na ni Hard Rock Cafe na Hard Rock Casino. Zaidi alisema na kuacha wenzie wakimgeukia. Huko nilikopita nimekutana sana na hayo majina na yaonekana ni majina muhimu sana kwa hawa jamaa. Nimejaribu kumtafuta huyo bwana Mapesa ila sikumpata na kila mtu anaelezea kwamba nimtafute kwa kasino. Zaidi alifafanua. Kwa hiyo unataka kusema hizi kesi zote zinaangukia sehemu moja? Maana wewe umetaja hayo majina na huyu naye kataja hivyo, tuite tu kwamba ni kesi moja yenye midomo tofauti. Ziga alisema. Inawezekana ni moja au ni tofauti na wahusika wao kwa sehemu moja. Zaidi alitoa mawazo yake. Jamani, mimi nadhani kuna kitu tunakisahau hapa na kimetajwa kabisa. Haji aliwakumbusha. Wote wakamtizama. Kuna mtu hapa, sijui mtu, sijui kitu gani, sijui Jezebeli. Haji alisema. Wenzio wakatikisa vichwa kukubali. Kiukweli sijawahi kabisa kusikia hicho kitu kabisa ise. Zaidi akasema. Haji naye alisema vivyo hivyo na Ziga naye akaungana nao kusema kwamba hajui hicho kitu. Boneka alibaki akitafakari. Aliguna. Wenzio wakamtizama. Wewe na urembo wako huo unanipigaje mkwara? Au na ni Jezebeli nini? Boneka aliwatizama wenzie kisha akameuliza. Hiyo sentensi inaweza kuwa na hilo jibu na hilo neno. Walikaa kimya wakitafakari. Kwa hiyo alikufananisha na Jezebeli. Jezebeli ni nani, shoga ama dumejika, si ndio? Ziga alitoa wazi tafakuri yake. Inaweza kuwa mmoja kati ya hayo lina maana. Haji na Zedi waliunga hoja. Unajua yule bwege alikuwa amenitamkia hilo neno, na pia pale mgawani ndio na wahudumu wengi ni mashoga. Au tuseme watu ambao wanatia wasiwasi mienendo yao kama ni ya kiume au ya kike. Boneka alisema. Basi tukubaliane Jezebeli ni shoga au dume jike, yani mwenye hisia mbili, sio? Haji aliuliza. Lakini kama vile hilo ni jina la ufahali hivi, yani ni kama vile mkubwa fulani hivi au? Boneka alihoji. Wenzia kubaliana naye. Sasa inabidi tuanzie hapo na huyu Jezebeli atakuwa na majibu tosha bila shaka. Zega aliwauliza wenzie. Walikubaliana. Sasa mimi ngoja nielekee Hard Rock Casino, alafu Boneka inabidi uelekee tena Hard Rock Cafe. Na nyie hebu fungueni hiyo kodi, baadaye turudi hapa kuja kuweka sawa ile jambo. Zedi aliwaambia wenzie. Mara simu ya Boneka ikaingia ujumbe mfupi. Shemeji, naomba uende nyumbani kwangu na polisi. Nimetekwa tafadhali. Ujumbe ulisomeka hivyo. Oya wazee, kumekucha. Yule binti katekwa, ngoja nimsaidie. Boneka alisema akinyakoa bastola yake mezani na kwa kasi kweli kweli. Mzee, una hakika huhitaji msaada? Ziga alioji. Hadi kesho asubuhi nikiwa niko kimya nitafuteni, ila fuatilieni hii namba hii ilipo, alafu mtakuwa mnanipa taarifa zake. Poa kamanda. Hajalitikia kwa haraka sana akiwa na akili namba. Boneka alichomoka kwa kasi ili kuwahi sehemu ya tukio. Zaidi naye alielekea Hard Rock Casino. Kilichofuata huko ni maumivu pande fulani nyonge, huku ikiwa ni ushindi upande wenye nguvu. Ni kitu gani kilitokea huko? Tuishie hapo msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 4. Na chonde chonde usikose kuwa nami katika sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Maiti ya Baharia. Nini kilitokea huko? Unaambiwa kilichotokea huko ni maumivu pande fulani nyonge, huku ikiwa ni na ushindi upande wenye nguvu. Basi upande wenye nguvu ni upi? Ni upande wa kina Vedi au upande wa kina Cholo? Lakini unaambiwa upande mmoja ulichukua ushindi na upande mwingine ukaumia. Mimi director wenu mtunzi ni Bahati Mwamba. Simulizi Mix ndo andaji. Usikose sehemu ya 5. Njoo pale WhatsApp 0677062012 ujipatie sehemu ya 5 sasa hivi. Au sio bana? YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX app. Tukutane katika sehemu ya 5 kumalizia simulizi yetu hii, na itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa katika simulizi yetu Maiti ya Baharia. Tukutane huko tujue nini ilikuwa nini na mwisho wake ulikuwa ni upi. Bye bye.